I know also the other servants under you have done this.
Na ninajua kwamba watumishi wale wengine chini yenu pia wamefanya vile vile.
Now,
Sasa
I want to appreciate all the servants
ninataka kuwashukuru watumishi wote wanaosimamia maeneo na hata wachungaji.
in charge of regions and even the pastors. I want to appreciate you for the youth conference, just like Vincent has already said.
Ninataka niwashukuru sana kwa ajili ya kongamano la vijana vile Vincent amesema.
And that's why I request Servant Vitalis from Maili Nne
Na ndio sababu ninamuona mtumishi wa Mungu Vitalis kutoka Maili Nne
and also Servant Vincent is here
na pia mtumishi wa Bwana Vincent yuko hapa.
this coming Wednesday
Jumatano hii ijayo
in the afternoon.
adhuhuri,
Bring that team. We had a very fine team of security led by Servant Karen there.
tuletee hiyo timu ya ulinzi. Tulikuwa na timu nzuri kabisa ya ulinzi pale wakiongozwa na mtumishi wa Bwana Karen mahali pale.
We had cooks with my daughter Servant Susan
Tulikuwa na wapishi pale wakiongozwa na mtumishi wa Bwana Susan na pia Evans.
and even Evans. Please bring them together.
Tafadhali waleteni pamoja.
And also we have the ushers that were helping us.
Pia tulikuwa na mashemasi ambao walikuwa wanatusaidia.
I want that team together.
Ninataka hiyo timu yote pamoja.
We shall, the officials also, the top officials of the youth fraternity, the ones that organized the whole thing,
Viongozi wote wa vijana ambao ndio wao waliopanga mambo hayo yote, walete pamoja.
bring them together. We shall meet here in the afternoon of Wednesday.
Tutakutana hapa masaa ya dhuhuri Jumatano.
We shall prepare some food and then pray together and eat together and thank the Lord
Tutaandaa chakula alafu tutaomba pamoja na tutakula pamoja, tutamshukuru Bwana kwa ajili ya kutusaidia kwa wiki mzima.
for helping us for a whole week. My daughter, Servant Sarah, was there
Binti yangu Sara alikuwa pale
to check on the health with all her implements,
ili kushughulikia afya ya watoto pamoja na vyote vilivyohitajika
with every kind of drug and everything, just to make sure that the health of the youths over 500 are well maintained in that one place for a whole week.
na kila aina ya dawa, kila kitu, ili kuhakikisha tu ya kwamba afya ya vijana zaidi ya 500 wote wameshughulikiwa vyema kabisa wakiwa katika uwanja huo.
So bring all these people together on Wednesday.
Kwa hivyo walete hawa watu wote pamoja
I want us just to fellowship together and love the Lord.
siku ya Jumatano. Nataka tushiriki pamoja, tumpende tu Bwana.
And I'm sure also the other servants who helped us, you are coming. Don't come if you are not there.
Na nina hakika wale watumishi wengine waliotusaidia, usije, usikuje, usije.
Don't come. Don't get crushed. If you get crushed, I will ask Karen to send you away.
Ukija bila kualikwa nitamuomba Karen na kufukuza.
I know we have also security people. You didn't come. Don't worry. Next time you will come. This time, allow us to celebrate with the people that did the work.
Ninajua kwamba tunao walinda usalama wengine, kama hukuja ni sawa, usije, tunataka tusherekee, tunao wale waliofanya kazi.
And even the youth leadership that did not come, please don't come.
Na hata wale viongozi wa vijana ambao hawakuja, tafadhali usije.
Let us celebrate with the people who are there. So we thank God with knowledge.
Acha tumshukuru tu Bwana pamoja na wale waliokuwa pale, ili tumshukuru Bwana tukiwa tunajua kenye tunafanya.
Whatever the Lord will put in front of us, we'll be able to partake.
Na kile ambacho Bwana ataweka mbele yetu tutashiriki hicho.
And then thank the Lord together.
Na kisha tutamshukuru Bwana pamoja.
Remember, we have another youth conference coming up in December.
Kumbuka kwamba tuna kongamano lingine la vijana linakuja mwezi Desemba,
And that will be the second week, beginning on 7th.
na hiyo itakuwa wiki ya pili kuanzia tarehe 7.
We are going to use that also to be able to mobilize for Menengai 9.
Tutatumia hiyo pia kufanya uhamasisho kwa ajili ya mkutano wa Menengai ya 9.
That will be for our mobilization for Menengai 9.
Hiyo itakuwa ni kwa minajili ya uhamasisho wetu kwa mkutano wa Menengai ya 9.
So we will come from there full of fire to the meeting of the Lord.
Kwa hivyo tutatoka pale tumejaa moto kabisa tukielekea kwa mkutano wa Bwana.
And more information will come in due course.
Na maelezo zaidi yatakuja baadaye.
I know that the Lord has loved us. This is a big thing.
Ninajua kwamba Bwana ametupenda, ni jambo kubwa hili.
And actually, the reason for which I'm talking to the rest of the region,
Na ndio sababu ninaongea na eneo zima,
that the Lord has given us opportunity as North Rift to appear before the Lord on September 12th, next month.
Ya kwamba Bwana ametupatia fursa ya kujiwasilisha mbele za Bwana kama eneo la North Rift tarehe 12 mwezi Septemba mwezi ujao.
As you heard, our fathers are going to Botswana.
Jinsi mmesikia ni kwamba baba zetu wanaelekea Botswana, lakini watakaporudi Septemba tarehe 12,
But when they come back on September 12th, North Rift, we are before the Lord in the Nairobi at the headquarters.
North Rift tutakuwa mbele za Bwana pale Nairobi katika makao makuu ya Bwana.
That is powerful. That is big.
Hiyo ni ya nguvu kabisa, hiyo ni kubwa, hilo si jambo ndogo hilo.
That is not a little thing. Yes.
Ndio.
That is why I'm addressing the whole region today.
Na ndio sababu ninaongea na eneo zima leo.
It is something to enjoy and to thank the Lord about.
Ni kitu cha kufurahia na kumshukuru Bwana kwa ajili yake.
That's why I want everybody, wherever you are, stand up and let us just clap to the Lord for giving us the opportunity to appear before the two mightiest, mightiest prophets of the Lord for blessing and for fellowship.
Ndio sababu ninataka kila mtu popote uliposimama tupigie Bwana makofi, tumshukuru kwa ajili ya fursa ya kupa nafasi kwenda mbele zake katika shukrani.
Jesus, Jesus, Jesus. Where is the clap? Jesus, mighty Jesus, Jesus, Jesus. Thank you. Asante. Asante. Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you so very much.
Asanteni sana.
Thank you.
Asante.
So, I'm going to share a word just to help us to understand better what is ahead of us.
Basi naenda kushiriki neno kutusaidia kuelewa zaidi kilicho mbele yetu.
It is the reason why I'm sharing this with everyone.
Ndio sababu ninashiriki hii na kila mtu.
Appearing before the prophet of the Lord.
Kujiwasilisha mbele ya nabii wa Bwana.
That's what I want to share briefly in almost less than 1 hour from now.
Hiyo ndio nataka nishiriki kwa ufupi. Kwa chini ya saa moja kutokea sasa.
And then I will leave the chance, really, really leave the chance for the bishops now to organize with the rest of the children of God on this matter.
Halafu nitaachia maaskofu nafasi sasa wapange pamoja na watoto wa Mungu kuhusu swala hili.
We have already been given the numbers that will go to the headquarters.
Tayari tumeshapewa idadi ya watu watakao kwenda katika makao makuu.
They are not many, but we'll try to give everyone a chance.
Si watu wengi, lakini tutajaribu tumpatie kila mtu nafasi.
And those numbers, the bishops of the region have every number,
Na hizo idadi, maaskofu wa maeneo wako na kila idadi,
including the number of widows.
ikiwemo idadi ya wajane.
We have apportioned the number of widows to every region.
Tumegawa idadi ya wajane katika kila eneo.
And because we know,
Na kwa sababu tunajua, kwa kuwa tunajua,
because we know, because we know, wanarudisha nyuma sijui kwa nini. Because we know that, don't worry about the chui, I know how to control myself. Because we know that the widows are the face of this ministry.
kwa sababu tunajua kwamba wajane ndio uso wa huduma hii.
So we are going to prepare the widows very well.
Kwa hivyo tunaenda kuandaa wajane vizuri kabisa, vizuri kabisa, vizuri sana.
Very, very well. Very, very well. I know some of you have not gone there, so you don't know what happens.
Ninajua wengine wenu hamjawahi enda huko, kwa hivyo hamjui kinachotendeka.
But the widows become the face.
Lakini wajane ndio wanakuwa ndio uso.
The widow is the face of your region.
Wajane ndio muonekano wa eneo lenu.
And so we have decided as the bishops
Na kwa hivyo tumeamua kama maaskofu
that we are going to dress them very well.
ya kwamba tutawavalisha vizuri kabisa.
Of course, not all widows will go. The Lord, depending on the chance we have, will give.
Ndio, si wajane wote wataenda, lakini kutegemea na ile idadi tutakuwa nayo basi tutapeleka.
But we are going to dress them very well.
Lakini tutawavalisha vizuri kabisa.
Get them good jackets, good dress, good stockings, and also good shoes.
Tutawatafutia koti nzuri nzuri, nguo nzuri nzuri, stoki nzuri na viatu vizuri pia,
And a good hat or a good scarf the way they want.
na kofia nzuri ama kitambaa kizuri vile watataka.
So that's what we are preparing now.
Kwa hivyo hiyo ndio tunatayarisha sasa.
And Servant Pauline Sang of Mwanzo
Na mtumishi wa Bwana Pauline Sang kutoka Mwanzo
is in charge of everything, dressing and all that.
atashughulikia kila kitu kuhusiana na mavazi na hayo yote.
That means even from the main altar, I know Kemei is listening to me.
Hiyo inamaanisha hata hapa madhabahu makuu najua kwamba Kemei ananisikiliza.
You must communicate. Actually, at the tail end of this, we are going to put our hands together for the widows who are going to be dressed.
Lazima wasiliane, na hakika mwisho wa hii tutaweka mikono yetu pamoja kwa ajili ya wajane watakaovalishwa nguo.
So at the end of this service today, Kemei will send money to Servant Pauline,
Kwa hivyo mwishoni mwa ibada ya siku ya leo Askofu Kemei atatuma pesa hizo kwa mtumishi Pauline.
as the other regions also do the same. So now,
Wakati maeneo mengine anafanya hivyo pia. Basi sasa
as we do this,
tunapofanya hivi,
some of the things I may mention as I share this word.
mambo mengine huenda nikayataja ninapoendelea kushiriki neno hili.
So therefore, let us just go back, go into the word really. Go into the word immediately. The book of 1 Samuel chapter number 9 is where we are looking at.
Basi hebu tuingie kwa neno moja kwa moja.
That is our text.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9, ile ndio andiko letu tunasoma leo.
Actually, chapter 9 and chapter 10.
Mlango wa 9 na mstari wa mlango wa 10.
We are going to pick some facts from there.
Tutachukua mambo fulani fulani kutoka pale, lakini
But we are going to begin with Exodus 19 verse 9.
tunaenda kuanza na kitabu cha Kutoka 19 mstari wa kwanza.
Again, the book of Exodus 19 and verse number 9.
Tena kitabu cha Kutoka 19
I'll read King James.
mstari wake wa 9. Nitasoma tafsiri ya King James.
I'll read my King James version.
Nitasoma tafsiri yangu ya King James.
It says here
Inasema hapa
in my King James,
katika tafsiri yangu ya King James,
"And the Lord said to Moses, Lo, I come unto thee in a thick cloud, that the people may hear when I speak with thee, and believe thee forever. And Moses told the words of the people unto the Lord."
Bwana akamwambia Mose, nitakujia katika wingu zito ili watu wanisikie nikinena nawe na kila mara waweke tumaini lao kwako. Kisha Mose akamwambia Bwana yale ambayo watu walikuwa wamesema.
And I think this is now richer. There's a way they play with them. Let me just use this one. Sorry for that. There's a way, my guys. This one works very well in the crusade. I love it. But let's use this for now. So now it says,
Basi inasema,
and then you know, my equalizer go like this. You know that. And so it says,
inasema
the Lord is talking to Moses.
Bwana anazungumza na Mose.
The information is given to Moses, but the consumers are the people of God.
Ujumbe unapeana kwa Mose, lakini wanaoletewa ujumbe ni watu wa Mungu.
And so he says, I'm going to come to you in a thick cloud.
Basi anasema nitakujia katika wingu zito,
And when I come, the people will hear me speak to you.
na nitakapokuja watu watanisikia nikinena nawe.
The purpose is you.
Kusudi ni wewe,
So they may believe on you, so they may fear you.
ili waweze kuamini, waweze kukuogopa wewe.
That has already taken place in this nation.
Hiyo tayari imeshatendeka katika taifa hili.
It's not a story. It's no longer something read in the Bible.
Sio hadithi, sio kitu ambacho tunasoma tu katika Biblia, ni kitu ambacho sasa tumeshashuhudia.
It's something that now we have witnessed. So we are now familiar to that.
Basi sasa tunaelewa vizuri hilo.
But it says in verse number 10, he says, "And the Lord said to Moses, Go unto the people and sanctify them today and tomorrow, and let them wash their clothes."
Alafu anasema katika mstari wa 10, anasema naye Bwana akamwambia Mose, nenda kwa watu ukawaweke wakfu leo na kesho, waambie wafue nguo zao.
So now, when the Lord is talking about being visited, going before him,
Kwa hivyo sasa, wakati Bwana anaongea kuhusu kutembelewa, kwenda mbele zake,
the first thing you hear, he talks about preparation.
jambo la kwanza unasikia anaongea kuhusu maandalizi.
Preparation.
Maandalizi.
If you are going to appear before the Lord,
Kama unaenda kuwasilika mbele za Bwana, basi lazima ujiandae.
then you must prepare. And you can see, it is clear from that scripture that the preparation was both spiritual and physical.
Na unaweza ona
It is open there. You can see in the scripture.
iko wazi kabisa katika ile andiko kwamba maandalizi yalikuwa ni ya kiasilia na pia ya kiroho. Iko pale, unaweza iona.
You can see in there, it is very open, very, very open.
Unaweza iona hapo ndani, iko wazi, iko wazi kabisa.
It is very open.
Iko wazi kweli kweli.
And so, you can see in there that the Lord was asking them to prepare both spiritually and physically.
Na kwa hivyo unaweza ona hapo ndani ya kwamba Bwana alikuwa anawauliza wajiandae kiasilia na pia kiroho.
And the physical had to do with being clean.
Na ya kiasilia ilikuwa na uhusiano na usafi.
So that you see in there.
Kwa hivyo hiyo unaona hapo ndani.
And then when you go to verse number 11,
Alafu unapoenda katika mstari wa 11, sasa anasema
he now says, "And be ready against the third day, for the third day the Lord will come down in the sight of all the people upon Mount Sinai."
na wawe tayari siku ya tatu, kwa sababu siku hiyo Bwana atashuka juu ya mlima Sinai machoni pa watu wote.
So those are the instructions that are given for appearing.
Kwa hivyo hayo ndio maagizo ambayo yanapeanwa kwa ajili ya kujiwasilisha.
Now listen.
Sasa sikiliza.
Whenever the Lord asks anyone to appear before them, before him rather,
Kila wakati Bwana anapomuuliza ajiwasilishe mbele zake, tena
again, God is very calculative.
Mungu hupiga hesabu vizuri kabisa.
Sometimes because of our human reasoning
Wakati mwingine kwa sababu ya fikra zetu za kibinadamu
and the limitations given to us in our frame right now,
na upungufu ambao tumepewa sisi katika mwili wetu wa sasa hivi,
it It is not easy to understand what the Lord has in mind.
Sio rahisi kuelewa kile ambacho Bwana anacho katika nia yake.
But now, with now the experience of scriptures,
Lakini sasa tunajua kutokana na ujuzi wa maandiko,
you can see, as we will see, that whenever the Lord says come,
unaweza ona vile tutaona ya kwamba kila Bwana anaposema njoo,
there is always a special purpose. And sometimes that purpose may go beyond now.
huwa kila wakati kuna kusudi spesheli, na hilo kusudi wakati mwingine linaenda pita hata kupita wakati huu.
Put familiarity aside. It does not get in here.
Weka mazoea kando kabisa, haiwezi kuingilia hapa.
I told the bishops, if we are going to go together and we are going to speak to our people, let them go with knowledge.
Niliambia maaskofu, kama tutaenda pamoja, kama tutaongea na watu wetu, basi waende na maarifa.
Let them not go because they think, oh, we have a chance, people went and we are going. Don't do that.
Wasiende kwa sababu anasema tuko na nafasi, watu wanaenda, sasa tunaenda. Wasifanye hivyo.
But it says
Lakini anasema
that whenever God calls you to appear,
ya kwamba kila Mungu anapokuita ujiwasilishe mbele zake,
there's always a special reason.
huwa kuna sababu special.
And most of the times, God will not tell you why he's calling you there.
Na mara nyingi Mungu hata kuambia ni kwa nini anakuita pale,
But you will know later why you are told to appear.
lakini utajua baadaye ni kwa nini uliambiwa ujiwasilishe.
A good example we are reading here.
Mfano mzuri ndio huu tunasoma hapa.
Chapter 19 of Exodus, they're told to prepare.
Kitabu cha Kutoka 19 wanaambiwa wajiandae.
But if you are to go to chapter 20, the following chapter,
Lakini kama unaweza enda katika sura ya 20, sura inayofuata,
what happens in that visitation is extremely new.
kile ambacho kinatendeka katika huo mtembeleo ni kipya kabisa.
And God did not even warn them.
Na Mungu hakuwaonya hata.
God just told them, you prepare and come.
Mungu aliwaambia tujiandaeni mkuje.
But if you look at chapter 20, you will see that that has now become the covenant that sustains Israel up to today.
Lakini ukiangalia sura ya 20 utaona ya kwamba hiyo sasa imefanyika agano ambayo inashikilia Israeli mpaka leo, hadi leo hii.
Up to today. Up to a time where now God can now use his prophets to bring the cloud of the God of Israel on the borders of Israel.
Hadi wakati ambapo sasa Mungu anaweza tumia wake kuleta wingu wa uwepo wa Mungu katika mipaka ya Israeli kutokana na hii Kutoka 19.
Out of this chapter 19. So you can imagine those who thought they were familiar, we are just going before the Lord. You can imagine how ashamed they later became.
Basi unaweza wazia wale ambao walienda na mazoea kwamba tunaenda mbele za Bwana, unaweza wazia tu ile aibu ambayo baadaye walipata.
Over 7,000 years later, that which he called them for is still going on.
Zaidi ya miaka 7,000 baadaye, kila alichowaitia mahali pale bado kinaendelea.
We can just conclude very clearly that whenever the Lord calls you to appear,
Tunaweza tukuhitimisha kwa wazi kabisa ya kwamba kila wakati Bwana anapokuita ujiwasilishe mbele zake,
the results, the consequences are eternal.
matokeo, athari zake ni za milele.
So as we plan to appear,
Kwa hivyo unapojipanga kujiwasilisha,
I really want to ask you to put, I know you are very familiar, you have gone there, you think you belong there. Please put that aside. I'm using the word so you don't say I used anything else.
ninajua kwamba una mazoea, unasema umewahi enda pale, kwa hivyo unahisi ni kama wewe hata ni wa pale, lakini nakwambia ninatumia neno kuambia kwamba usiende kwa namna hiyo.
And I have a special purpose why I decided to use the word.
Na nina kusudi specially kwa nini niliamua kutumia neno.
Because I was looking at some scriptures.
Kwa sababu nilikuwa naangalia maandiko fulani.
I was looking at some scriptures.
Nilikuwa ninaangalia maandiko fulani
And I found some things in the word.
na nikapata mambo fulani fulani katika neno.
And the servants, don't worry, I'll just stop it on time.
Na watumishi wa Bwana msijali, nitawaacha tu saa ikifika.
I found something that I want to share with you so that we move together.
Nilipata kitu ambacho nataka nishiriki pamoja nanyi ili twende pamoja.
I did put it somewhere here. I can easily find it.
Niliweka mahali hapa, nitaipata tu kwa urahisi.
Yes, it is right here.
Ndio hii.
I found out because I was looking at some scriptures.
Niligundua kwa sababu nilikuwa naangalia maandiko fulani fulani.
We are in Exodus 19, but just get for me Isaiah 8 and verse 20.
Tuko katika Kutoka 19, lakini nitafutie tu Isaya 8 mstari wa 20.
I know we are there, but just give me Isaiah 8:20, just to tell you some of the things.
Ninajua tuko pale. Lakini nipe tu Isaya 8:20.
It says, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them.
Nikwambie tu anasema kwamba kwa sheria na kwa ushuhuda, wasiponena kulingana na neno hili, basi ni kwa sababu hamna mwanga ndani yao.
You can juxtapose with Psalms 119, the law and the testimony. That is the word of God.
Unaweza unganisha na Zaburi 119, neno na ushuhuda, hilo ni neno la Mungu.
So he's saying, to the word of God, if they don't do do it according to this word, they have no light.
Basi anasema kwa neno la Mungu,
They can do whatever they want, but if they don't do it according to this word, they have no light. They will not get any light.
Kama wasipofanya kulingana na hili neno hawana nuru. Wanaweza fanya lakini wasipofanya kulingana na mwanga nuru.
That's why I told the bishops, let us go with the word.
Ndio sababu niliwaambia maaskofu tuendeni na neno.
Let us not go because others have gone or because others will go.
Tusiende kwa sababu watu wengine wameenda au wengine wataenda.
For us, let us follow the word.
Sisi wacha tufuate neno.
Let us go with the word.
Twende na neno.
Because God only stands with his words, not any man's story.
Kwa sababu Mungu anasimama tu na neno lake peke yake, si hadithi ya mtu yeyote.
The book of Isaiah, again very, very fast, 66:2.
Kitabu cha Isaya, tena haraka kabisa, 66:2.
And then I read one more Isaiah, and then I go back to Exodus 19.
Alafu nitasoma ingine moja kwa Isaya, kisha nitarudi kwa Kutoka 19.
Again, Isaiah 66:2.
Tena Isaya 66:2
He says, for all those things hath my hand made, and all those things have been, saith the Lord. But to this man will I look, even to him that is poor and of a contrite spirit, and trembleth at my word. At my word.
anasema, je, mkono wangu haukufanya vitu hivi vyote, hivyo vikapata kuwepo, asema Bwana. Mtu huyu ndiye nitakayemdhamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho yenye toba atetemekaye asikiapo neno langu.
So we agreed with the bishops.
Basi tukakubaliana na maaskofu,
Let us just give them the word.
wacha tuwapatie tu neno, vile wataishughulikia hiyo ni yao sasa,
How they handle is theirs. Because the Lord brought them.
kwa sababu Bwana aliwaleta.
We did not bring anybody to this church.
Hatukumleta mtu yeyote kwa hili kanisa, walikuja kwa manabii wawili wa Bwana.
They came to the two mega prophets. So for us, let us just give them the word.
Kwa hivyo sisi tuwape neno tu,
How they deal with the word is their responsibility.
vile watashughulika na neno ni jukumu lao hilo.
Again, the same book of Isaiah, the last one,
Tena kitabu hicho hicho cha Isaya, kitabu hicho ya mwisho, anasema
he says, 66 and verse number 5,
66 mstari wa 5, anasema,
he says, hear the word of the Lord, you that tremble at his word.
sikieni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa neno lake,
Your brethren that hated you, that cast you out for my name's sake.
ndugu zenu wanaowachukia ninyi na kuwatenga ninyi kwa sababu ya jina langu.
In other words, he is talking about somebody who has suffered shame because he followed Christ.
Kwa maneno mengine anaongea kuhusu mtu ambaye amepitia aibu sana kwa kuwa alimfuata Kristo.
And he said, let the Lord be glorified,
Na anasema wacha Bwana wao watukuzwe,
but he shall appear to your joy, and they shall be ashamed.
ili tupate kuona furaha yenu, nao wataaibika.
So he says, as long as you will follow the word,
Basi anasema mradi utalifuata neno utashika zawadi yake.
you will catch the reward. The Lord cannot just call you to come.
Bwana hawezi kuita uje tu.
And we are in this ministry.
Na tuko katika huduma hii.
You know how the Lord deals with his prophets.
Unajua jinsi Bwana anashughulika na manabii wake.
They don't tell you everything.
Hawakuambii kila kitu,
They only wait for your obedience.
wanangojea tu utiifu wako.
So again, go back to Exodus 19.
Basi tena turudi kwa Kutoka 19.
At what time is the Lord calling us to appear?
Ni katika wakati gani ambapo Bwana anatuita twende mbele zake?
It is a time when there is an impending judgment on this land.
Ni wakati ambapo kuna hukumu inakuja juu ya nchi hii.
Could the Lord be having a reason to call us?
Je, Bwana anaweza kuwa na sababu ya kutuita?
The bishop, I mean, why the bishops? The servants, the regional coordinators.
Watumishi, washirikishi wa maeneo, tulikuwa tunawaita maaskofu.
We used to call them bishops. Some of you have been with me there.
Wengine wenu mmewahi kuwa pamoja nami kule.
For the first time,
Kwa mara ya kwanza
the Lord has caused his prophets to bless individually
Bwana amesababisha manabii wake kubariki watu binafsi na kwa jina.
and by name. Why?
Kwa nini?
He calls people to come and then blesses by name.
Anaita watu waje, alafu anawabariki kwa majina.
Why?
Kwa nini?
I also don't know.
Hata mimi pia sijui, lakini kile najua
But all I know is that there is an impending judgment on this land.
ni ya kwamba kunayo hukumu inayokuja juu ya nchi hii,
And I did hear that it is withdrawn.
na sikusikia kwamba imetolewa.
All I know,
Ile tunajua,
we have seen some judgments.
tumeona hukumu zingine juzi juzi Venezuela, alafu Bogota.
Recently, Venezuela and then Bogota. So we need to know at what time
Kwa hivyo tunafaa kuangalia ni wakati gani
is the Lord saying, come.
ndio Bwana anasema njooni.
Number two, I'm asking, at what time is the Lord calling us?
Namba 2, ninauliza ni katika wakati gani ambao Bwana anatuita?
At a time, you have just seen the Hebrews are worshiping Jesus.
Katika wakati umeona tu kwamba Waebrania wanamwabudu Yesu,
And you know,
na unajua
It is a mark that the church age is being removed.
Ni alama ya kwamba majira ya kanisa yanaondolewa sasa.
The church age is ending.
Majira ya kanisa yanakwisha.
And again, servants, you have heard with me, those who have been privileged to be there when groups have come.
Na tena watumishi, mmesikia pamoja nami, wale ambao wametunukiwa kuwa mahali pale wakati vikundi vimekuja,
You will always hear that that blessing has to do with eternity. That the last blessing you are being given is about your eternity. So why is the Lord calling us at this hour?
kila wakati utasikia kwamba hiyo baraka ya mwisho ambayo unapewa ni kuhusiana na milele wako. Basi ni kwa nini Bwana anatuita?
And why is the blessing just based on eternity?
Na ni kwa nini hiyo baraka inawekwa msingi wake katika umilele tu?
So again I say, your familiarity, oh, our prophet, our people, put aside, it is not in scripture.
Basi tena nasema mazoea yako, nabii wetu, watu wetu, weka kando, haiko katika maandiko.
So now let's move on.
Basi hebu tuendelee sasa.
I have said, whenever the Lord calls you to appear,
Nimesema kila Bwana anapokuita uende mbele zake,
there's always a big thing that he wants to do.
kila mara huwa kuna kitu kikubwa kabisa anataka kufanya,
And it may be something you have waited for for a long, long time.
na kinaweza kuwa ni kitu ambacho umekingoja kwa muda mrefu mrefu sana.
So for you who will be privileged enough to get a chance,
Kwa hivyo kwako wewe utakayetunukiwa wa kutosha ukapata nafasi, ninakuomba ujiandae,
I ask you to prepare. It is not like it has been.
sio vile imekuwa.
Let me give you another scripture. The book of 1 Samuel, I mentioned it.
Wacha nikupatie andiko lingine, kitabu cha Samueli wa kwanza 9.
1 Samuel 9. We look at verse number 1 to 3.
Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
I'm looking for another person who was summoned to appear before the Lord.
Ninamtafuta mtu mwingine ambaye aliitwa kuja mbele za Bwana.
I've already shown you Israel.
Tayari nimekuonyesha Israeli walipojiwasilisha,
When they appeared, eternal consequences up to today.
athari za milele mpaka leo hii,
Because that is where he did a covenant and gave them rules.
kwa sababu hapo ndipo alifanya agano na kuwapatia sheria.
But imagine he did not tell them, you come because it's going to be special.
Lakini hebu wazia kwamba hakuambia kwamba njooni kwa sababu itakuwa special, maana anataka utiifu na kutetemeka usikiapo neno.
Because he wants obedience and trembling at the word. It says here, now there was a man of Benjamin whose name was Kish, the son of Abiel, the son of Zeror, the son of Bekorah, the son of Aphiah, a Benjamite, a mighty man of power.
Inasema hapa, basi kulikuweko na Mbenyamini mmoja jina lake Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, Mbenyamini. Alikuwa ni mtu hodari kabisa.
Verse 2, and he had a son whose name was Saul, a choice young man and goodly.
Mstari wa pili, alikuwa na mwana aliyeitwa Sauli, kijana anayevutia sana, mwenye sura nzuri.
And there was not among the children of Israel a goodlier person than he.
Hakuwa na mwingine katika miongoni mwa wana wa Israeli aliyelingana na yeye.
From his shoulders and upwards, he was higher than any of the people.
Kutoka mabegani mwake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wengine wote.
We, mwanaume, we. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Ukivaa suit moja kidogo hivyo inakupeleka mbio hivyo na goti. Sasa we uko juu we. Benjamin in Israel.
Benyamini katika Israeli,
Don't forget it's the smallest tribe. The smallest.
usisahau kwamba ndio kabila dogo ndogo zaidi.
These things are for the lowly.
Haya mambo ni ya watu wanyenyekevu.
I beg the high people to remain. Don't go with us.
Ninawaomba watu ambao wako majuu wabaki tu, msiende pamoja nasi.
Let us go with the lowly who want God to raise them and do something that they have cried for, they have dreamt about, and even beyond.
Wacha tuende na watu wanyenyekevu ambao wanataka Mungu awainue na atende kitu ambacho wamekililia, wamekiotea na hata kuzidi.
Verse number 2, I mean 3, verse 3.
Mstari wa 3,
And the asses of Kish, Saul's father, were lost.
basi punda wa Kishi babake Sauli walipotea,
And Kish said to Saul his son, take now one of the servants with thee and arise and go seek the asses.
naye Kishi akamwambia mwanawe Sauli, mchukue mmoja wa watumishi mwende pamoja naye kuwatafuta punda.
So I know what you are saying now.
Basi najua kile unachosema sasa.
You're saying, how can you say God called him to appear? We can see he's going to look for asses.
Unaweza semaje kwamba Mungu alimuita jiwasilishe mbele yake?
How do you say God called him to appear?
Tunaona kwamba anaenda kutafuta punda. Tutasemaje kwamba Mungu alimuita jiwasilishe?
Read your Bible with two eyes. You will see God sent Him.
Soma Biblia yako na macho mawili utaona kwamba Mungu alimtuma.
It is God who told me, I want you to appear before the prophet of the Lord. I have something I want to talk to you about.
Ni Mungu ndiye alimwambia kwamba nataka uje mbele ya kuna mambo nataka nikwambie, nataka kubadilisha hatima yako.
I want to change your destiny. Verse 15 and 17 is open in there.
Mstari wa 15 na 17 iko wazi, ndio ile pale.
Listen to what it says.
Sikiliza vile anasema.
Same chapter, verse 15, 17.
Kifungu hicho hicho mstari wa 15 na 17.
Now the Lord had told Samuel the prophet in his ear a day before Saul came, saying,
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli jambo hili siku moja kabla Sauli haja akisema, akasema katika mstari wa 18 anasema,
he says, in verse number 18, he says, I tell you. Verse 15, verse 16, please. Let's go to verse 16. You unanichanganya ukifanya hivi. I've read verse 15. Can we read 16? It says, tomorrow about this time I will send thee a man out of the land of Benjamin, and thou shalt anoint him to be captain over my people Israel, that he may save my people out of the hand of the Philistines. For I have looked upon my people, because their cry is come unto me.
mstari wa 16 inasema, kesho wakati kama huu nitakupelekea mtu kutoka katika nchi ya Benyamini, umtie mafuta awe kiongozi juu ya watu wangu Israeli, ndiye atakayewakomboa watu wangu kwa mkono wa Wafilisti. Nimemwangalia watu wangu.
Alitumwa kwenda mbele za Mungu ama hakutumwa?
Was he sent to go before the Lord or wasn't he sent?
Look at that.
Angalia.
God himself says, I'm sending him to appear.
Mungu mwenyewe anasema ninamtuma ajiwasilishe.
If you read verse 1, you can be confused.
Ukisoma mstari wa kwanza utachanganyikiwa,
Because verse 1 almost looks like he is the one who is going to look for the animals.
kwa sababu mstari wa kwanza karibu inakaa ni kama yeye ndiye anaenda kuwatafuta wanyama.
And if you read on, you'll find it is the servants actually is telling him, let us go.
Na ukiendelea kusoma utagundua kama ni mtumishi wake ndiye anamwambia tafadhali twende.
But look at what the Lord says. I'm the one sending him to appear.
Lakini angalia kile ambacho Bwana anasema, ni mimi ndiye ninamtuma ajiwasilishe.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
to come before the prophet of the Lord,
kuja mbele za nabii wa Bwana
you have to be sent to go there.
lazima utumwe uende pale.
But it is so funny
Lakini ni ajabu kabisa
that him, he was not told.
ya kwamba yeye hakuambiwa.
The prophet was told, I'm sending him.
Nabii aliambiwa ninamtuma,
But him, he doesn't know it is God sending him.
lakini yeye hajui ya kwamba ni Mungu amemtuma.
It is not an easy thing.
Sio kitu rahisi.
You may think you are in the one controlling the movements. No. It is God who is controlling you, sending you to the prophet so he can speak to you, so he can speak over your life.
Unaweza fikiria kwamba ni wewe ndio unaongoza mwenendo, lakini Mungu anayekutuma mbele ya nabii wa Bwana atawale maisha yako, aongee juu ya maisha yako.
There is something we don't know. Sometimes we are ignorant about it as Christians.
Kuna kitu ambacho hatujui, wakati mwingine tunakipuuza kama Wakristo.
There is something called speaking over.
Kuna kitu kinaitwa kunena juu ya.
Speaking over.
Kunena juu ya.
Okay, let me just open it.
Haya, hata nifungue tu.
It is in the book of Exodus, I think.
Iko kwenye kitabu cha Kutoka nafikiri.
Speaking over.
Kunena juu ya.
It says here,
Inasema hapa
the book of Exodus.
kitabu cha Kutoka.
Just follow me closely.
Nifuate tu vizuri.
This is important. I will keep my time, please, blessed servants.
Hii ni muhimu sana. Nitachunga saa yangu watumishi.
I'm just getting it for you now. It has just come to my mind now.
Nitaipata tu saa hii nitakupa, ndio imekuja kwa akili yangu sasa hivi.
The book of Exodus again.
Kitabu cha Kutoka tena.
I think it's not Exodus. I've found out it is in Numbers.
Sio Kutoka, nimepata kwamba ni kitabu cha Hesabu.
Sorry for that.
Poleni kwa hiyo.
6:22. Very fast.
6:22, haraka kabisa.
These are spiritual laws.
Hizi ni sheria za kiroho.
And the Lord spake unto Moses, saying,
Bwana akanena na Mose akisema, ni Bwana ndiye anasema, sio?
it is the Lord speaking, right? The Lord is the one speaking. Now hear what the Lord is saying.
Ni Bwana. Haya, sikiza vile Bwana anasema.
Speak unto Aaron and unto his sons, saying, on this wise you shall bless the children of Israel, saying unto them,
Sema na
Again, now, on this wise,
Tena katika jambo hili
you shall bless the children of Israel, saying unto them, you're doing well, don't worry. Verse 24, the Lord bless thee, and the Lord keep thee, and the Lord and keep thee. Verse 25.
Bwana akubariki na akulinde. Mstari 25.
The Lord make his face shine upon thee and be gracious unto thee.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na akufadhili.
The Lord lift up the countenance upon thee and give thee peace.
Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani.
Now,
Sasa
the Lord wants to bless Israel.
Bwana anataka kuibariki Israeli.
It is him who wants to bless.
Ni yeye ndiye anataka kubariki,
But he has his ways of blessing.
lakini ana njia zake za kubariki.
You know, I've heard somebody say that you can actually bless yourself.
Unajua, nimesikia mtu akisema kwamba unaweza kujibariki mwenyewe.
Don't be cheated.
Usidanganyike.
There is something called the law of blessing. Law.
Kuna kitu kinaitwa sheria ya baraka.
There's a law of blessing.
Kuna sheria ya baraka.
The major law of blessing is that the greater blesses the lesser.
Sheria kuu ya baraka ni ya kwamba mkubwa anambariki mdogo wake.
You cannot take your head and put on your hand, put on your head and say, I've heard some preacher preach that. It's a lie. You cannot put your hand on your head and bless you. It's a lie.
Huwezi chukua mkono wako ujiwekee kwa kusema unajibariki.
The law of blessing demands that the one blessing you must be greater and you lesser.
Uongo. Sheria ya baraka inaamrisha kwamba yule anayekubariki lazima awe mkubwa wako kisha uwe mdogo wake.
That's why however much blessings you have, you cannot bless your brother or your sister.
Ndio sababu hata uwe na baraka nyingi kiasi gani huwezi mbariki ndugu yako, huwezi bariki dada yako.
So now, God himself wants to bless his people.
Kwa hivyo sasa Mungu mwenyewe anataka kuwabariki watu wake.
But he says, Moses, tell Aaron, I want to bless my people.
Lakini anasema, Mose, mwambie Haruni nataka kuwabariki watu wangu.
So law number 2, the mode of blessing.
Kwa hivyo sheria namba 2, sheria ya baraka.
How does blessing work?
Je, baraka wanafanya kazi?
The blessing has to be said.
Baraka lazima itamkwe.
And has to be said to somebody directly.
Na ni lazima itamkwe juu ya mtu, juu ya mtu mmoja kwa moja.
That's law number 2.
Hiyo ni sheria namba 2.
So he says, these are the words you're going to say over them.
Basi anasema haya ndio maneno utakayonena juu yao.
Meaning that person has to be there, standing there when the words are being spoken over them.
Manake huyo mtu lazima awe ako pale, amesimama pale wakati maneno yanatamkwa juu yako, na upokee hayo maneno.
And receive those words. And he gives the words.
Na anapeana maneno.
Go there and bless them like this. The Lord bless you.
Nenda pale wabariki hivi.
The Lord keep you. The Lord let his countenance be on you. And the Lord keep you. And I mean, the Lord be gracious to you and give you peace.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akugeuzie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana ageuze uso wake na kukupa amani.
Now look at verse 27. The Lord is the one talking.
Sasa angalia mstari wa 27. Ni Bwana ndiye anaongea.
He says, that way, by doing that, they will put my name on the children of Israel and I will bless them. God wants to bless them, but say, somebody has to put my name on them by speaking over them. Then I will bless.
Anasema kwa njia hiyo mtu atanena jina langu, ataweka jina langu juu yao, watakuwa watu wangu, alafu nitawabariki. Mtu lazima asimame anene jina la Mungu juu ya watu, alafu Mungu atawabariki.
Somebody clap to the Lord for his graciousness.
Mtu ampigie Bwana makofi kwa ajili ya neema zake nyingi.
So that is the law of blessing.
Kwa hivyo hiyo ndio sheria ya baraka.
And so,
Kwa hivyo
this time in the book of 1 Samuel, where we were,
mara hii katika kitabu cha Samueli wa kwanza mahali tulikuwa,
we have seen
tumeona
that God wants to bless this man.
ya kwamba Mungu anataka kumbariki mtu huyu.
But to be blessed, God has to send this man to his mouth piece.
Lakini ndio abarikiwe, Mungu lazima amtume huyo mtu kwa msemaji wake.
In other words, not everyone can bless.
Kwa maneno mengine, sio kila mtu anaweza bariki.
You may be able to bless,
Unaweza kuwa na uwezo wa kubariki,
but maybe law number 3, if you want me to put it, or number 4.
lakini labda sheria ya 3 ama ya 4 ukitaka niweke hivyo.
The power, the amount, the gravity of the blessing depends on the anointing on the blesser.
Nguvu, kiasi, upako wa nguvu ya upako inategemea na ule upako wa yule anayekubariki.
Again, let me repeat.
Acha nirudie.
The gravity, the extent, the power, the deepness, the effect of the blessing depends on the gravity of the anointing on the one pronouncing the words.
Uzito, kiasi, nguvu, uzito, athari ya baraka inategemea na uzito wa upako wa yule anayetamka maneno.
It's not a small thing
Sio jambo ndogo
for the Lord to say, come before me.
kwa Bwana kusema njoo mbele zangu.
And he says, the Lord himself says, once that is done, that will me the opportunity now to bless my people.
Na anasema Bwana mwenyewe anasema hiyo ikishafanyika, Hiyo itanipatia fursa sasa ya kubariki watu wangu.
What about the flip side?
Na je upande ule mwingine?
What if those words were not pronounced on them?
Na je ikiwa hayo maneno hayakutamkwa juu yao,
The Lord will want to bless them, but will wait.
Bwana atataka kuwabariki lakini atangoja.
That is how it is.
Hivyo ndio vile iko.
It is not rocket science, it is biblical.
Sio sayansi ya roketi, ndio Biblia hiyo.
So now,
Basi sasa
if you look at this appearance we are talking about here, we have now seen that the Lord is the one who is sending.
ukiangalia huu muonekano ambao
He said, tomorrow, I, God Almighty, will send a man out of the land of Benjamin because I want you to speak some words. There's something I want to do with that person, but those things cannot be done until words are put on him. Until words are put on him by you.
Sasa tumeona kwamba ni Bwana ndiye anamuita kesho kati ya basi tumeona kwamba ni Bwana ndiye anambariki kwa kuweka maneno juu ya yule anayezungumza.
We don't know what the Lord has told his prophets. All we know, the Lord seems to be having an agenda with us.
Bwana amenena nini? Ile tu tunajua Bwana anaonekana ni kama ako na agenda na sisi.
And if the Bible is to repeat itself as it always does,
Na ikiwa Biblia itajirudia kama vile huwa inajirudia kila wakati, basi
then part of those things are eternal.
sehemu ya hivyo vitu ni vya kimilele.
Look at this.
Angalia hii.
When this man appears before the Lord,
Wakati mtu huyu anajiwasilisha mbele za Bwana,
there are eternal consequences.
kuna athari za milele, lakini pia
But also, there are immediate consequences.
kuna athari za hapo hapo.
Hebu tusalimiane.
Tusalimiane.
Salimiane tu na nguvu. Salimiane tu na nguvu.
Tusalimiane na nguvu.
So you just chunga ndugu yako, uhakikishe asinzii. Unajua kuna joto kidogo, si ndio? Yes. Mara nyingi Rift Valley does not have so much heat, but this time we have it. And I hear El Nino is coming. So just enjoy it. Don't sleep on it.
Furahie tu.
Just enjoy the warmth. Because I hear El Nino is coming. And in this region, whenever it rains, it becomes very cold. You don't want to leave the house. But listen to me.
Lakini sikiliza,
The blessing that is going to be put on this guy that the Lord is sending to the prophet.
baraka ambayo inaenda kuwekwa juu ya huyu mtu ambaye Bwana anamtuma kwa nabii, ndio ni kweli, ni za milele,
Yes, indeed. They are eternal. But you are going to see also immediate effects.
lakini utaona pia athari za punde.
Immediately after the blessing, there are immediate effects
Baraka tu, baraka punde tu baada ya baraka kuna athari zake ambazo zinakuja kabla ya zile za milele.
which come before the eternal. For example,
Kwa mfano,
if you look at, now we go to after the blessing, 1 Samuel 10:2.
baada ya hiyo baraka sasa twende kwa Samueli wa kwanza 10:2,
The following chapter, verse 2.
kifungu kinachofuata mstari wa pili.
Okay, let's begin from verse 1, where he is before the prophet. And the prophet is actually speaking over him.
Tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza mahali yako mbele ya nabii na nabii ananena juu yake.
The one doing the thing is God Almighty himself.
Yule anayefanya jambo hili ni Bwana Mungu Mwenyezi mwenyewe.
God Almighty himself.
Bwana Mwenyezi mwenyewe.
But imagine, as big as he is, King of all kings, Lord of all lords, but he says, I want you to bless. I'm going to do it, but do it. Then you open the way for me. Some blessings come after somebody has spoken.
Wazia tu ya kwamba vile alivyo Bwana wa mabwana na mfalme wa mfalme, lakini anasema bado nataka nibariki, lakini kupitia kwa wewe.
Sometimes you need someone to speak over you for God to do it.
Wakati mwingine unahitaji mtu anene juu yako ndio Mungu atende.
Greet somebody again.
Salimia mtu tena.
Greet somebody again.
Salimia mtu tena.
Tell him sometimes some things will not take place until somebody has spoken.
Mwambie wakati mwingine kuna vitu havitatendeka hadi mtu awe amezungumza.
I don't want to enter into my testimonies.
Sitaki niingie kwa ushuhuda zangu.
If I share one testimony, you will be shocked that a word had to be spoken.
Nikueleze ushuhuda wangu mmoja utashtuka ya kwamba neno ilibidi lizungumzwe.
But listen.
Lakini sikiliza.
So there are immediate effects.
Kwa hivyo kuna athari za punde.
There are immediate effects.
Kuna athari za hapo na hapo.
Okay, let me just give you a little testimony.
Sasa niwapatie ushuhuda kidogo tu.
When I was a very little boy, very, very little like this,
Nilipokuwa mvulana mdogo kabisa, kijana mdogo kabisa,
my grandmother, because my mother used to go fend for us, so I used to remain with my grandmother.
nyanya yangu, maana mamangu alikuwa anaenda kutafuta, kwa hivyo nilikuwa nabaki na nyanya.
And my grandmother made me her pastor.
Na nyanyangu akanifanya niwe mchungaji wake.
You tell me about that.
Niambie kuhusu hiyo sasa.
I don't want to go further than that.
Sitaki niende mbali kuliko hapo.
An authority has to speak for some things to happen.
Mamlaka lazima yazungumze ndio vitu vingine vitendeke.
So listen.
Kwa hivyo sikiliza, ya punde.
Immediate ones. Verse 2, verse 1, okay. Then Samuel took a vial of oil and poured on his head, kissed him, and said, those words were the most important.
Ndipo Samueli akachukua chupa ndogo ya mafuta na kuyamimina juu ya kichwa cha Sauli, akambusu akasema, hayo maneno ilibidi yatamkwe.
Pouring the oil is powerful. It is the symbol of the Holy Spirit.
Kumimina mafuta ni ya nguvu sana, ni ishara ya Roho Mtakatifu.
But in the beginning,
Lakini pale mwanzo
God created the heavens and the earth.
Mungu aliziumba mbingu na dunia.
The earth was formless and void.
Dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu.
And the Spirit of God was moving over the face of the deep.
Na Roho wa Mungu alikuwa anatambaa juu ya kilindi cha maji.
The Spirit of God was ready.
Roho wa Mungu alikuwa tayari.
The oil was already moving.
Mafuta yalikuwa tayari yanatembea.
But nothing could happen until God said, let there be earth. And there was heaven and the earth. The Spirit of God now created.
Na hakuna kitu kingetendeka.
The words, the words, the words, the words.
Hakuna kitu kingetendeka hadi Mungu akasema na iwepo dunia, ndipo dunia zikaumbwa.
The Spirit of God was moving. He was present, ready with all power.
Roho wa Mungu alikuwa anatembea. Alikuwa yuko tayari kabisa na nguvu zote, akingojea nini?
Waiting for what? Words.
Neno.
And then when God said like this,
Halafu Mungu aliposema tu hivi, na iwepo dunia, basi Roho wa Mungu akaiumba nchi, dunia jinsi ilivyo.
let there be earth, then the Spirit of God created the earth immediately. That is the law.
Hiyo ndio sheria.
If somebody believes in his heart
Kama mtu anaamini ndani ya moyo wake
that Jesus Christ rose from the dead,
ya kwamba Yesu Kristo alifufuka toka kwa wafu, halafu afanye nini?
and then do what? Do what?
Akiri maneno,
Words! It's created.
inaumbwa.
Do you really understand?
Je, unaelewa kweli?
So listen.
Basi sikiliza.
So the words are here. The oil is moving.
Basi maneno yako hapo, mafuta yanatembea.
A symbol of the Holy Spirit is moving, is power being poured.
Ishara ya Roho Mtakatifu anatembea, amemimina.
But that alone is not enough. The movement of the Spirit is not enough.
Lakini hiyo peke yake haitoshi. Kutembea kwa Roho Mtakatifu haitoshi.
The Spirit of God waits for words.
Roho wa Mungu anangojea maneno.
So then he said, is it not because the Lord has anointed thee to be captain over his inheritance?
Basi anasema, je,
Those are the words the Spirit of God took, and it doesn't matter who he was, wretched, born out of wedlock, did not even have parents. It doesn't matter, was forsaken, was rejected. The Spirit of God took those words and made him a captain.
Bwana hakukutia mafuta we kiongozi juu ya watu wake Israeli? Hayo ndio maneno ambayo Roho wa Bwana alichukua. Haikujalisha alikuwa maskini, hayo ndio maneno Bwana alichukua na akamfanya kiongozi wa watu.
Somebody clap to Jesus.
Piga Bwana Yesu makofi.
I'm telling you why it is important to appear and words be said over you.
Ninakuambia ni kwa nini ni muhimu ujiwasilishe na maneno yatamkwe juu yako. Kwa sababu
Because those words, depending on the level of anointing from which they come, can create anything that those words have said. Because the power of God is there.
hayo maneno kutegemea na kiwango cha upako cha kinywa ambacho yametoka, basi kinaweza kuumba chochote kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambaye iko hapo.
Ni vyema
It is good
utambue
that you recognize
ni kiwango gani
it, which level it is
cha upako inanena juu yako.
of anointing that is speaking over you.
That's why if you hear, come, oh, you need to prepare because words are coming, words.
Ndio sababu unaposikia njooni,
And you need to be praying and saying, Lord, please, words, words, Lord, words, words.
unahitaji kujiandaa na kwa sababu unajua kwamba unafaa uwe unafunga na kuomba ukisema, Bwana, maneno, najua maneno yanakuja, nguvu nazijua.
The power I know. The power I know.
Nguvu ninazijua.
HIV is healed.
Ukimwi unaponya, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wingu ameshuka.
Cripples are walking. The deaf are hearing. The cloud has come. The power I know.
Nguvu ninazijua, mamlaka ninajua, lakini maneno, maneno, maneno Bwana, neno, neno, nena kitu Bwana.
The authority I know. But words, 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 words. Speak a word. Speak something. So listen.
Kwa hivyo sikiliza,
Again, my bishops, I'm doing my best. I'll just stop in a few minutes.
ninajaribu kadri uwezo wangu, nitaacha tu kwa dakika chache.
So when those words were spoken, the immediate effects happened.
Basi wakati hayo maneno yanatamkwa, athari za punde yanatendeka.
Now let me show you the immediate effects.
Hata nikuonyesha sasa athari za punde.
There are two blessings in there.
Kuna baraka mbili hapo ndani.
But the one is to be a king, which is a little bit ahead.
Lakini ya kwanza ni kwa mfalme ambayo kidogo iko mbele, lakini kuna zile tu za hapo hapo ambazo unashuka hapo,
But they are immediate that you meet immediately. Just the manifestation that the blessing has landed.
dhihirisho tu ya kwamba baraka imeshashuka.
Now,
Sasa
verse 2.
mstari wa pili
It says, when you are departed from me today, then thou shalt find two men by Rachel's sepulchre in the border of Benjamin at Zelzah, and they will say unto thee, the asses which thou wentest to seek are found, and to thy father too, and lo, thy father hath left the care of the asses, and sorroweth for you, saying, what shall I do for my son?
inasema, utakapoondoka kwangu leo utakutana na watu wawili karibu na kaburi la Raheli huko Selsa kwenye mpaka wa Benyamini. Watakwambia punda wale uliotoka kwenda kuwatafuta wamekwisha kupatikana.
Immediate effects.
Sasa baba yako ameanza kufikiri kuhusu punda na sasa anahofu kuhusu wewe.
Immediate.
Athari za punda, athari za punda, athari za punde.
Immediate effects. The first one, recognition.
Ya kwanza kutambulika.
Before those words, you are not recognized.
Kabla haukuwa unatambulika, lakini wakati maneno yanakufikia anasema
But when the words landed on you, he says, actually, you are now the focus of your father.
hakika wewe sasa ndio uko kwa ajili ya babako.
The one who told you, you go and look for things.
Yule aliyekwambia nenda, nenda kwa vitu.
Just go. All of a sudden, things have changed. Now he's saying, where is my son?
Ghafla
My son.
mambo yamebadilika. Sasa nauliza yu wapi mwanangu, mwanangu?
Because many of you say, oh, I'm just in the ministry alone. I'm rejected. They are persecuting me. When words fall, some things happen.
Maana wengine wenu mnasema niko kwa huduma peke yangu, nimekataliwa, nimeachwa, lakini wakati maneno yanashuka kuna mambo yanatendeka.
If you get a chance, please you cry to the Lord. I know the chances are not much, but if you get, don't waste it. Do all you can to make sure you grab your chance.
Ukipata nafasi tafadhali mlilie Bwana. Najua kwa nafasi ni chache, lakini wewe nafasi mlilie Bwana.
I'm preparing you using the word of God.
Umejiandaa vipi kulingana na neno la Mungu?
Number 2, verse 3 and 4.
Mstari wa pili, mstari wa 3 na 4 anasema,
He says, then you shall go on forward from thence, and thou shalt come to the plain of Tabor, and there shall meet thee three men going up to God to Bethel, one carrying 3 kids, another carrying 3 loaves of bread, and another carrying a bottle of wine. Verse number 4.
kisha utakwenda mbele kutoka hapo mpaka ufike katika mti mkubwa wa Tabori. Watu watatu wanaopanda kwa Mungu huko Betheli watakutana nawe hapo. Mtu mmoja atakuwa amechukua mwanambuzi watatu, na
They will salute thee and give thee 2 loaves of bread, which thou shalt receive with their hands.
hao wawili watakusalimia nao watakupa mikate miwili ambayo utaipokea mikononi mwao.
Listen.
Sikia,
He is speaking words. The oil has flowed.
ananena maneno, mafuta yametiririka, ufalme umeshatangazwa juu yake.
The kingship has been announced over him. The first thing that has happened, rejection finished.
Jambo la kwanza ambalo kukataliwa kumekwisha,
Nobody now rejects him.
hakuna mtu anamkataa tena.
Number 2, provision.
Namba 2, utwalizi.
The moment those words are spoken,
Punde tu haya maneno yanatamkwa, utwalizi unaanza.
provision begins. I know some of you probably you were raised well.
Ninajua wengine wenu pengine mlilelewa vizuri,
But if you are raised like me,
lakini kama ulilelewa kama mimi,
you can long for somebody to give you 10 shillings. They don't give you. They don't give you.
unaweza tamani mtu akupatia hata shilingi 10, hawezi kukupa, hawatakupea.
Even your own relative. You go to them, you say, Nani, niko mbaya, niko mbaya tena zaidi.
Hata jamaa zako wenyewe unawaendea unawaambia nani, I'm in a bad state, I'm in a very bad state, just help me with even 10 shillings.
Nisaidie tu hata na 10. And you know they have.
Na unajua wako nayo,
But they don't give you even a shilling.
lakini hawezi kupatia hata shilingi moja.
I have a friend.
Nina rafiki yangu,
I know he will listen to this message later.
ninajua atasikiliza ujumbe baadaye, sitataja jina lake.
I'm not going to mention his name. He is the son of a pastor.
Yeye ni mtoto wa mchungaji,
And every day,
na kila siku
people would come to their home and their young children.
watu walikuwa wanakuja kwao, na ni watoto wadogo.
And then,
Alafu
the food is cooked.
chakula kinapikwa,
And their mother would not allow them to eat until the guests have eaten.
na mama yao hangewaruhusu wakule hadi wageni wawe wamekula.
And it bothered him very much.
Na ilimsumbua sana sana,
Because sometimes they ate everything.
kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanakula kila kitu, basi walikuwa wanalia.
So they used to cry. One day, their mother explained to them.
Siku moja mama yao akawaelezea, akawaambia, mwanangu, ninafanya hivi ili katika dunia hii mtu asiwahi kukukataa.
He said, my son, I'm doing this so that in this world, nobody will ever reject you. And yes, indeed, everywhere, nobody ever rejects them.
Na ni kweli kabisa, kila mahali anapoenda hakuna mtu anamkataa.
Even right now, I know the government is teaching his children.
Hata sasa hivi najua kwamba serikali inafundisha watoto wake.
Na wewe unamenyana na karo yako.
And you are struggling with your
Somebody has to speak.
Lazima mtu anene.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi.
Somebody has to speak.
Lazima mtu azungumze.
Because some of us, even the people who spoke over you were witch doctors
Kwa sababu wengine wetu, hata watu ambao waliongea juu yako walikuwa wachawi kule Nandi
in Nandi during your circumcision.
wakati wa kutahiriwa kwako.
You know, as I know.
Unajua vile najua.
You need somebody to speak to you now and nullify those useless words of the bush and now receive your eternal, eternal inheritance.
Unahitaji mtu anene juu yako sasa na afutilie mbali hayo maneno ya Na sasa aanze kufanya kutamka maneno ya hatari ya milele katika maisha yako, mambo yaanze kusonga haraka.
And things begin to work immediately. Na slowly, si ni kweli? Yes.
Ndio.
Because wakati wamevaa nini intestines of the nini, wamevaa mavi ya nini kwa shingo and they are doing isukuti, si ndio? Things are being said there. Ama ni uongo? Things are being said there.
Mambo yanasema pale wakati wamevaa mala kwa shingo na
And if you see the way they live, those words seems to have taken what?
na ukiona vile wana
Effect.
hayo maneno ni kama
That is why now, if God blesses you with an authority that calls the cloud of God down, then you go there and say, words, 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 words. I want words.
Ndio sababu wakati Mungu anakubariki na mamlaka
Somebody clap to Jesus.
unaenda pale unasema maneno, maneno, Bwana nataka maneno. Piga Bwana Yesu makofi.
I don't know whether you are cursed by who, cursed by who, cursed by who. You only need a higher authority, higher authority to speak words, words, words.
Kama ulilaaniwa Ulilaaniwa na nani? Kile unahitaji tu ni mamlaka.
That is why the centurion said, "Master, don't come, just speak the word. I know the power that you have that operates around you. All I need is words."
Sije kwangu Bwana, sema tu neno moja. Ninajua nguvu zinazotenda kazi karibu na wewe. Ninachohitaji ni neno peke yake.
Mzee Lagat, najua nyinyi hamkulaaniwa, wengine tulilaaniwa na wakora.
Some of us were cursed by very bad people.
So nikipata mamlaka ambayo inaongea na ukimwi na ukimwi inapotea kwa damu, mimi sitaki mambo mengi.
So when I find an authority that can speak to HIV and HIV disappears from blood, I do not want
Mungu nisaidie tu nisimame hapo, alafu anene maneno, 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 maneno,
Lord, just help me to stand before him and
maneno. Mimi nataka tu maneno.
I just want words.
Hata nisipokula ugali sijali, nipatie maneno.
Even if I eat ugali, Give me the word.
I said I teach you this because familiarity is bad.
Nilisema niwafundishe hii kwa sababu mazoea ni mbaya.
You may not understand.
Huenda usielewe.
I'm not lying.
Sikudanganyi.
This authority we are going before
Haya mamlaka ambayo tunaenda mbele yake
spoke one word, one.
alinena neno moja, moja tu, na haikuwa mengi.
And it was not much. They just said,
Alisema tu,
"Lord, remove shame from this man."
Bwana, ondoa aibu kutoka kwa huyu mtu.
And if I decide to tell you the shame I was going through together with Mama here, you will not believe it.
Na nikiamua Napitia pamoja na mama hapa, hautaamini.
I know what it means to own people debts
Ninajua inamaanisha nini kudaiwa na watu madeni
and to look for ways. I know how to find ways in the bush so that you are not ashamed because of debts.
Na kutafuta njia za kisirisiri. Ninajua kutafuta
But when an authority, I met an authority and they said, "Lord, remove shame." Yes, indeed. There is no more shame. Yes, indeed. Shame ran away. Yes, indeed.
Na kweli, nilipokutana na mamlaka na akasema, kweli
Yes, indeed. That's why I say words, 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 words.
Ndio sababu unasema maneno, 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 maneno.
If you get an opportunity, just a little, to be there.
Ukipata nafasi, nafasi kidogo tu Ya kuwa pale.
If God helps you with an opportunity, grab it like it is your life.
Mungu akikubariki na nafasi, kamata
And don't allow anybody to take it away.
Na usiruhusu mtu yeyote
Until you stand there. And when you reach there, wachana na stories za watu.
Na ukifika pale, Wachana na
Useme mimi nangoja neno, neno tu.
Waiting for the word.
Those words, only words.
Maneno pa matakatifu peke yake.
When it happened on this man,
Ilipotendeka juu ya huyo mtu,
you remember when they were going to the prophet?
Unakumbuka alipokuwa anaenda kwa nabii?
Eh?
Ndio.
Walikuwa wamekula chakula yao yote, hata walikuwa wanabishana na mtumishi, ndio?
They had finished all their food.
Kwamba chakula yote tumekula, hatuna chochote.
They were even arguing with the servant that we have finished our food.
Tuko njaa.
We are hungry.
Nabii tutampatia nini?
What will we give to the prophet?
Lakini akitoka kwa nabii, sikia sasa.
But when he was leaving the prophet's place, listen to what they say.
People who fear God, just when they look at you, I don't know what they see in your eyes. They just say, you need to eat some chicken, please.
Watu wanaomcha Mungu wanapokuangalia sijui wanaona nini, lakini wanasema unahitaji kula kuku.
Na hujaomba, mambo ya kuombaomba itaisha. Unajua saa zingine ulilaaniwa ili uombe, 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 uombe mpaka watu wamechoka na wewe. Ukipata neno, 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 Biblia inasema without measure, rolling over shall men give into your bosom.
Biblia inasema kwamba bila kipimo inayofurika hata kumwagika wanadamu watakupa.
Let me tell you something.
Hata nikwambie kitu.
Words of authority can change you.
Maneno ya mamlaka yanaweza kubadilisha.
It doesn't matter what has been.
Haijalishi nini imekuwa.
Words of authority can change you.
Maneno ya mamlaka yanaweza kubadilisha.
Because most of the times, human beings know only how to curse.
Kwa sababu mara nyingi wanadamu wanajua tu kulaani.
So probably you have grown like me, curses all through, curses, curses, curses.
Kwa hivyo pengine umelelewa kama mimi, kulaaniwa tu kila wakati, unalaaniwa tu.
Big head, big eyes, what?
Kichwa kikubwa, macho makubwa, miguu kubwa, nini imefura.
Big feet, swollen what? Big jaw. They have called you every name.
Wamekutusi.
Now you need an authority to speak over you.
Sasa unahitaji mamlaka ya neno juu yako.
Omba Mungu upate nafasi moja tu.
Pray to the Lord that you may get just one chance.
We'll speak. So now listen to me.
Amen. Kwa hivyo sikiliza.
Oh, I think I'm done with it. Okay, the rest of the region, please. I think that is it. Let me just continue with men a little bit, and then I'll finish up.
Nafikiri kwa eneo zima sasa mnaweza endelea hata niendelee madhabahu mengine.
The rest of the region, you can cut off if you're ready to cut off.
Madhabahu yetu mengine mnaweza achana na sisi kama mko tayari.
This is now for men altar.
Sasa ni madhabahu makuu.
But of course, we are not chasing you away. But I mean, we agreed one. One is over. Just take the microphone and continue your services. So now listen.
Lakini hatuwafukuzi. Sikiliza sasa, sikia sasa.
Listen to this. Number 3.
Namba 3.
1 Samuel.
Samueli wa kwanza, bado tuko hapo.
We are still there. Verse 5 and 6. Look at another word.
Mstari wa 5 na wa 6. Hebu angalia neno lingine tena.
Listen to what it says. Another word here.
Sikiliza vile anasema neno lingine tena.
Verse 5 and 6.
Mstari wa 5 na wa 6.
Then you shall come to the hill of God, where is the garrison of Philistines, and it shall come to pass, when thou art come thither to the city, thou shalt meet a company of prophets coming down from the high place with a psaltery and a tabret and a pipe and a harp before them. They shall prophesy.
Baada ya hayo utakwenda Gibea ya Mungu ambapo hapo kuna kambi ya Wafilisti.
Verse 6.
Unapokaribia mji utakutana na kundi la manabii wakiteremka kutoka mahali pa juu wakiwa na vinubi, matari, filimbi na zeze wakipiga mbele yao, nao watakuwa wakitoa unabii. Mstari wa 6.
Verse 6 says,
Mstari wa 6 unasema
and the Spirit of the Lord will come upon thee, and thou shalt prophesy with them, and shall be turned into another man.
Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu, nawe utatoa unabii pamoja nawe, nao utageuzwa kuwa mtu tofauti.
Remember, he is not a prophet.
Kumbuka, yeye sio nabii, sio,
He is not. And he is not going to be a prophet.
na hata kuwa nabii, lakini anaambiwa hiki ndicho kitakachotendeka kwako baada ya maneno haya.
But he is being told, this is what will happen to you after these words. He says, you are not a prophet, but you will get the spirit of the prophet.
Anasema wewe sio nabii, lakini utapata roho ya nabii.
There is getting the spirit of the prophet and being a prophet. Don't confuse the two.
Kuna kupokea roho ya nabii na kuwa nabii. Usichanganyikiwe na hayo mawili.
How many people are getting me?
Watu wangapi wananielewa?
How many people are getting me in this church?
Watu wangapi wananielewa katika,
Maybe I need to explain that just for 1 minute to help us.
labda ninahitaji kueleza hiyo kwa dakika moja tu ndio tusaidie.
He's been told things have happened.
Anaambiwa mambo yametendeka, utwalizi umekuja.
Provision has come. Mambo ya kuombaomba imefanya nini?
The issue of begging around is over.
Imeisha. Heshima pia imefanya nini?
Honor has also been restored.
Imerudi.
It has been restored.
Sasa akiongea watu wanasikia.
So when you speak, people listen.
Kitambo akianza kuongea mbele watu wanambia we keep quiet.
In the past, when you started speaking in front of people, they would shut you down.
Unaona nani omba omba kama wewe kwa hii watu?
They would compare you with everybody else and say you are not like them.
Wewe utaambia watu nini? Anafukuzwa. But after the words, now anaongea na watu wametega masikio.
In the church away. Lakini baada ya maneno,
The same people, not different.
now he's speaking and people are listening. The same people waliokuwa wanapuuza.
The other thing is this.
Jambo lingine ndio hili.
Do you know you can walk with the prophet, but you have not caught the spirit of the prophet?
Je, unajua unaweza tembea na nabii lakini haujashika, haujapata roho ya nabii.
So hata wakiongea wanasema hata mimi sielewi hii manabii wanasemanga nini?
So even if they speak, you say, I don't understand the prophet.
Hata wakihubiri mimi natokanga bure.
What does he say?
Mimi hata sielewangi.
Even when they preach, I don't get anything. I never understand anything.
Askofu, si utueleze kidogo bila alisema, alafu tuseme ndio useme oh, sasa kumbe ilikuwa powerful namna hiyo.
Bishop, would you explain to us a little bit what he said?
Sasa nimeanza kuelewa. Kuna watu nabii akiongea hawaelewi kitu.
There are people when the prophet of God speaks, they don't understand the thing.
Wanasema mimi inanipitia tu.
They say, me just.
He is being Told after this, the Spirit of the Lord will come upon you.
Anaambiwa baada ya Roho wa Mungu atashuka juu yako na utatiririka pamoja na Bwana, utatiririka, utatiririka.
And you will flow with the prophet of the Lord. You will flow. You will flow. Nabii akiongea utaelewa kile anasema because the Spirit of the prophet will come upon you.
When the prophet speaks, when the prophet speaks, you will understand what Roho wa nabii atashuka juu yako.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
There are people when the mega prophets are speaking, they float.
Kuna watu ambao wakati nabii wa Mungu anaongea wao hakuna kitu wanaelewa.
I used to see right from the beginning of the ministry.
Nilikuwa ninaona tangia mwanzoni mwa huduma.
Nabii anaongea, sema sisi hatuelewi.
The prophet is speaking. We don't understand.
Sasa nasema na nyinyi ni wahubiri wakubwa. How come si vitu hamuelewi? Mimi inaniingilia mpaka ndani.
And you wonder, they are big preachers. How come they don't understand?
Lakini wao wanasema sisi hata hatuelewi.
But they say, we don't understand.
Nabii anasema nini?
What is the prophet saying?
That is what is being told.
Hiyo ndio anaambiwa.
That when you come from, you will meet the prophets of the Lord
Ya kwamba kutoka hapo utakutana na manabii wa Bwana
from the house of the Lord.
kutoka kwenye nyumba ya Bwana.
And the Spirit of God will be in them prophesying.
Na Roho wa Bwana atakuwa ndani yao akitabiri.
And the Spirit of God will come in you.
Na Roho wa Mungu atakushukia.
Then you will flow with them.
Alafu utatiririka pamoja na wao.
You will find yourself. In fact, it shocked people until people said, "Hey, is the son of Kish nowadays a prophet?" Watu watauliza, na huyu ni Florence kweli ama ni dada yake?
Hata ilishangaza watu kabisa mpaka watu wakawa wanauliza, hey, mwana wa Kishi naye amekuwa nabii siku hizi? Watu watashangaa kama ni wewe huyu.
I have met people.
Nimekutana na watu wananiangalia.
They look at me. They say, "Hey, Benhams, ni wewe?
Wanasema, hey, Benhams ni wewe?
Ni wewe tulikuwa na wewe miaka zile?"
Is it you the one we used to be together in the Wanasema hapana, labda ndugu yako.
It's me. No, no, it may be your brother. I say it's me. The only difference that now I have a bald head.
Ninaambia ni mimi. Tofauti ni kwamba sasa nina upara kichwani.
They can't recognize me.
Hawawezi kunitambua.
Sometimes the Lord can change you until people who knew you can't recognize you. They say it is not you.
Wakati mwingine Bwana atakubadilisha mpaka watu ambao walikuwa wanakujua hawatakutambua kabisa.
That change comes with words, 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 words spoken on you. Words.
Hiyo kitu inatokana na maneno, maneno yaliyotamkwa juu yako, maneno nasema.
Wangapi wanasema mimi nataka hizo neno?
How many of you are saying, I really want that word?
Mimi hata kama ni kesho niko tayari kufanya anything, mimi naenda kupata neno. I've always gone there, sikuwa na hii knowledge.
Me, even if it is I'm ready to anything.
This time I know I'm going there for a reason and for a season.
Nimekuwa nikienda pale sikuwa naelewa mambo haya. Mara hii ninaenda na sababu na kusudi kwa wakati unaofaa.
Greet somebody, hallelujah.
Ya mtu, haleluya.
Finally,
Hatimaye
and remember the bishops have released you.
nakumbuka watumishi wa Bwana katika maeneo mbalimbali nimeshawaachilia.
I mean the servants in the regions. This is now only for the men and anybody who chooses to follow.
Hii sasa ni ya madhabahu makuu hapa. Na mtu yeyote ambaye atakuwa anataka kufuatilia.
It says, the last one here,
Inasema ya mwisho hapa
verse number 7.
mstari wa 7.
He says, "And let it be when these signs are come unto thee that do as the occasion serve thee, for God is with thee."
Inasema,
Hata neno ikasema kwamba from today Mungu wa mbinguni atatembea na wewe.
baada ya ishara hizi zitakapotimia, fanya lolote mkono wako upasao kufanya, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Kuanzia hapa itakuwa inamaanisha kwamba Bwana Mungu wa mbinguni yuko pamoja nawe.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mi peke yangu. Hautaimba hiyo tena kwa sababu tayari Mungu anatembea na wewe. Wewe unasema tu, Bwana, leo tuende sokoni, Bwana, leo tuende dukani, Bwana, leo tuende kazini, Bwana, leo tuende injilisti. The Lord shall be with you.
Bwana atakuwa pamoja nawe, hautaimba tena popote uendapo.
Hallelujah!
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi nyingine kubwa.
Pigia Bwana Yesu makofi mengine kubwa.
Inakaa story, lakini ni kweli.
It looks like a story, but it is true.
Emmanuel, God with us.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
I wanted you to know this.
Nilikuwa ninataka mjue hii.
So ukisikia mtu amewacha chance yake, umwambie nipatie hiyo.
So when you feel that somebody has left the chance, tell him, give me that chance.
Umwambie Kemei, Kemei, ukipata chance yoyote, hata nataka niende na mtoto yangu.
Tell him if you find any chance, tell him I want to go with my children.
Ukiona mtu tu anasema ya kwamba oh, lakini mwambie tu usijali, ishaenda. Because I know our people. Saa zingine wanacheza.
Maana najua wakati mwingine wanacheza.
Yes.
Ndio.
Because they don't understand.
Hawaelewi.
I'm who I am because of words Words, words.
Nimekuwa huyu mwenye nimekuwa kwa sababu maneno.
Sikuongeza masomo, no.
I did not add to it education, no.
Sikuongeza anything.
I did not add to it.
Sikuhama Kenya niende ng'ambo kwa sababu huko ndio iko pesa. No.
I didn't migrate from Kenya to
I remained in Kenya. The only thing that changed is that words came.
Nilibaki hapa Kenya. Kilichobadilika tu ni kwamba maneno yalikuja.
Najua wengine wanasema, oh, tuhame tuende wapi? Ng'ambo.
I know some of you are saying let us go overseas.
Kwa sababu Kenya hakuna bahati.
Because in Kenya there is no luck.
No, iko bahati Kenya.
Hapana. The fortune you have in Kenya.
Kile umekosa ni neno juu yako.
What you are lacking is the word of the Lord upon you.
Let us finish this.
Hata tumalize hii.
Finally, your preparation equals your visitation.
Hatimaye maandalizi yako ni sawa sawa na mtembeleo wako.
That's why you'll find out we have made the prayer program.
Ndio sababu utapata kwamba tumetengeneza ratiba za maombi.
And your pastor should be able to share with you the program.
Na mchungaji wako anafaa kueleza taratibu.
Every day there is prayer going on.
Kila siku kuna maombi yanaendelea.
Because there is sanctification.
Maana kuna utakaso.
But also, wash your clothes like this one.
Lakini pia fua nguo zako hizi za kiasilia, fua nguo, kuwa msafi.
Wash. Be clean. It is part of preparation of those who are going to appear.
Ni sehemu ya maandalizi wale wanaoenda kujiandikisha.
Remember, what God is looking for is your preparation.
Kumbuka kile ambacho Mungu anatafuta ni maandalizi yako.
It's not your status.
Sio hali yako.
It's not your ability.
Sio uwezo wako.
It's not whether you borrowed money ndio ufike hapa.
Sio ikiwa ulikopa pesa ufike hapa, hapana.
No. He looks for your preparation.
Anatafuta maandalizi yako.
So let me give you one example and then we stop.
Basi hata niwapatie mfano mmoja alafu tumalize.
About that very preparation.
Kuhusu hiyo tu maandalizi hiyo.
He says here,
Inasema hapa
the book of Genesis.
kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo.
Genesis, I'm looking at chapter 13.
Mwanzo ninasoma sura ya 13.
Chapter 13.
Sura ya 13.
This is another visitation also
Huu ni mtembeleo mwingine tena ambao ninataka tuone.
that I want us to see. Verse number 8.
Mstari wa 8.
Verse number 8.
Mstari wa 8
It says this.
inasema hivi.
Abraham said unto Lot, no, is it? Are we there? Yes, 13:8. Yes, you're right.
13:8.
Yes. No, that must be an overshoot. Can we look at 18?
18.
I tell you, I must have left it somewhere, but I can get it. Because I wanted something here.
Kuna kitu nilikuwa natafuta hapa.
I can still get it. It's not hard to get.
Nitaipata tu, si ngumu kupata.
It's right here, 13:18.
13:18.
Let's begin there, then come to this. He says, then Abraham removed his tent and came and dwelt in the plains of Mamre, which is in Hebron, and built there an altar to the Lord.
Basi Abrahamu akaondoa mahema yake akaenda kuishi karibu na mialoni ya Mamre huko Hebroni, huko akamjengea Bwana madhabahu.
Some translations call it the ox, the place of the ox, the oak tree.
Tafsiri zingine inaita mahali pa mti wa mwaloni.
The meaning is the place of rest.
Maana yake ni mahali pa mapumziko.
So now listen.
Basi sasa sikiliza.
When Abraham comes to the plain of Mamre,
Wakati Abrahamu anakuja katika tambarare ya Mamre,
he builds a place of devotion there, an altar.
anajenga mahali pa ibada mahali pale.
Now let's go to 18.
Sasa twende 18.
You'll find Mamre again.
Utapata pale Mamre tena.
Now, 18 verse 1.
18 mstari wa kwanza.
If you help me, we move fast, I stop. It's over. Time is over. I must stop now.
Saa imeisha lakini.
And the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day.
Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre wakati alipokuwa ameketi kwenye ingilio la hema wakati wa miale.
The place where he began his devotion.
Mahali ambapo alianzia maombi yake.
God liked devotion
Mungu anapenda sana maombi,
because an altar is devotion.
kwa sababu madhabahu ni mahali pa ibada na maombi.
So listen.
Basi sikiliza.
So the Lord appears to him there, verse 2.
Basi Bwana anamtokea pale mstari wa pili.
And then he says, and he lifted up his head and looked, and lo, three men stood by him.
Alafu inasema
And when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed to the ground.
Abrahamu akainua macho yake akaona watu watatu wamesimama karibu naye. Alipowaona aliharakisha kutoka kwenye ingilio la hema lake na kuwalaki na kuwasujudia hadi chini.
Verse 3. And said, my Lord, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant.
Akasema, kama nimepata kibali machoni penu, e Bwana wangu, simpite mtumishi wako.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Let a little water, I pray you, be fetched, and wash your feet, and rest yourselves under the tree.
Acha yaletwe maji kidogo, kisha nanyi mnawe miguu yenu na mpumzike chini ya mti huo.
Verse 5.
Mstari wa 5.
And I will fetch a morsel of bread and comfort ye your hearts. After that you shall pass on. For therefore are you come to your servant. And they said, so do as thou hast said.
Niruhusuni niwapatie chakula kidogo mle, ili mpate nguvu muendelee na safari yenu, kwa kuwa mmemkujia mtumishi wenu. Nao wakamjibu, basi fanya kama walivyosema.
And Abraham hastened into the tent unto Sarah and said, make ready quickly 3 measures of fine meal, knead it and make cakes upon the hearth.
Hivyo Abrahamu akaharakisha akaingia hemani kwa Sara akasema, chukua vipimo vitatu vya unga laini, haraka kukanda na uweke mkate.
Verse 7. And Abraham ran unto the herd and fetched a calf tender and good, and gave it unto the young man, and he hastened to dress it.
Kisha akakimbia kwenda kwenye kundi akachagua ndama mzuri laini na akampa mtumishi ambaye aliharakisha kumtayarisha.
Now,
Sasa
have we read verse 8? I think so, right?
not yet.
Okay, and he took butter and milk and calf, which he had dressed, and set it before them, and he stood by them under the tree as they did eat. So now, very important, very important.
Kisha akaleta jabini, maziwa na nyama ya ile ndama aliyoandaliwa, akaiweka mbele ya wageni walipokuwa kila, akasimama karibu nao chini ya mti. Muhimu kabisa.
There is a problem in people's understanding about godliness.
Kuna shida katika ufahamu wa watu kuhusu utauwa.
You don't allow God to prepare food for you.
Huwezi ruhusu Mungu akuandalie chakula.
Then God is the one welcoming you.
Basi ni Mungu ndiye anakukaribisha.
It is you who is going to bless God.
Ni wewe ndiye unaenda kumbariki Mungu.
But if he is the one coming to bless you,
Lakini kama ni yeye anakuja kukubariki, wewe ndio unafaa kuandaa chakula.
you are the one who prepares food. That is what Abraham learned.
Hiyo ndio Abrahamu alijifunza.
Let me say again.
Wacha niseme tena,
This is not for the greedy Africans and Europeans.
hii sio wale Waafrika walafi na wazungu walafi.
I found out wazungu ni wa greedy sahi kushinda hata Africa. In fact, they are more greedy. I hear if you go to the house, unajinunulia chakula yako and everything.
Niligundua wazungu ni wachoyo zaidi hata kuliko Afrika.
They don't buy for you. They say, kila mtu ajisort.
Ukienda kwa nyumba zao unajinunulia chakula kila. Wanasema kila mtu ajipange.
So this is not for them.
Kwa hivyo hii si yao.
One thing Abraham learned,
Kitu kimoja Abrahamu aligundua,
when God visits,
Mungu anapotembelea
you prepare food.
unaandaa chakula.
Don't go there to eat what has been prepared and you are not involved.
Usiende pale kula kilichoandaliwa na wewe hukuhusika, basi unakosa hiyo baraka.
Then you miss the blessing. Uliza mtu kama amesikia.
Uliza mtu kama anasikia.
Abraham, the father of faith.
Abrahamu baba wa imani,
God calls him in chapter 12.
Mungu anamuita katika sura ya 12.
Chapter 13, Adenya, he builds an altar.
Sura ya 13 hapo hapo anajenga madhabahu.
Then, listen to what he does.
Halafu sikiliza anachofanya.
They are not going to his home.
Hawaendi kwake nyumbani.
The Bible says,
Biblia inasema
when they reached the city of Emmaus,
walipofika katika mji wa Emau,
he feigned As if he was passing.
Alijifanya ni kama alikuwa anapita.
He wanted to reveal himself to them, the two disciples.
Alitaka kujidhihirisha kwa wanafunzi wawili, lakini
But he did as if I'm not interested.
alijifanya ni kama sina haja, sitaki.
Because God wants your invitation.
Maana Mungu anataka mwaliko wako.
That is what you see here.
Hiyo ndio tunaona hapa.
They are on their way, they are just going.
Wako njiani wanaenda tu.
Believe me, the visitation is yours.
Na kuambia mtembelee wako,
But they will try like they're just passing.
lakini watajifanya ni kama wanapita.
Waiting for you to say, come.
Akingoja useme kuja.
Greet somebody.
Salimia mtu.
I've given you example, old and new.
Ninakupatia mfano wa kale na pia mpya.
The plan is,
Mpango ni
I've already revealed myself to Mary Magdalene
nimeshadhihirisha kwa Maria Magdalene na Petro, lakini kuna hao wawili wako mbali.
and Peter. But there are these two, they are far. I need to reveal myself to them so that they also can go and talk to the others.
Ninahitaji kujidhihirisha kwao ili wao pia waweze kwenda kuongea na wengine.
He comes from heaven for that purpose.
Anashuka kutoka mbinguni kwa sababu ya kusudi hilo, na anapowafikia anajifanya ni kama anapita, mimi niko njiani naenda tu, hadi wanasema tafadhali usituache hivi.
And when he reaches them, he finds like he's just passing. I'm just on my way. Until they say, please don't leave us like this. That is to test your greed.
Hiyo ni kujaribu uchoyo wako.
Salimiana.
Salama.
I've seen people, they just go before the Lord, food is prepared, they eat it, they don't know where it came from, and they say, Tulibarikiwa sana. I've come to tell you, you are not blessed. God does not bless the greedy who do not welcome him to the table and eat with him.
Nimewahi ona watu wanaenda tu mbele za Bwana wanakula chakula kimeandaliwa, hata hajui nani aliandaa.
Okay.
Nimekuja kuambia kwamba hautabarikiwa. Bwana hawezi andaa chakula kwa wachoyo.
Waja tupigie Bwana makofi kidogo kwa sababu wachoyo wamekwama. Naona vile wananiangalia karibu wanipige na mawe. Piga tu makofi mchoyo mwenzangu. Ukisikia mambo ya chakula hata macho yako inafanya nini? Inabadilika. Mkulaji hii, mkulaji, mkulaji. Salimia mkulaji mwenzako, mwambie mkulaji mwenzangu. I have come to remove stupidity from you.
Nimekuja kutoa ujinga kwako.
If God is going to bless you, He will not come direct, because God loves it when you welcome Jesus into your heart, not when you are forced.
Kama Mungu atakuja kukubariki, basi Mungu hatajilazimisha. Mungu anapenda wakati unamkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, si wakati unalazimishwa.
So those who know that secret, like Abraham, they are walking on the road, he's sitting under the tree.
Kwa hivyo wale wanaojua hiyo siri, kama vile Abrahamu, wanatembea kule barabarani chini ya mti, na anawaona wako pale, hawakuji kwake, wanaenda zao,
And he see they are not coming to his place. They are going away. And he didn't know they would come.
na hakujua kwamba watakuja.
But he said, hey, come, come, you people, come, please, come, come, my lords.
Lakini akasema, njooni, njooni nyi watu, bwana wangu njooni tafadhali, kuna joto jingi,
Please, it is too hot. Just enter the house of your servant, you refresh, you move on.
ingieni tu kwa nyumba ya mtumishi wenu mnywe maji angalau, alafu muendelee.
But imagine the visitation is his.
Lakini hebu wazia kwamba mtembeleo ni wake.
When you know the visitation is yours, you will prepare food for God.
Ukijua kwamba mtembeleo ni wake, utamwandalia Mungu chakula.
But if it is for other people, you don't put your hands in there.
Lakini kama ni watu wengine usiweke mkono wako hapo.
Ole wako kama umekuwa ukikula na hujaandaa.
Woe unto you if you have been eating and never preparing.
Leo umekwama.
Today you are stuck.
But you are learning, right? How many people are learning?
Lakini tunajifunza. Watu wangapi wanajifunza?
I'm talking about words being spoken, blessing being given.
Ninaongea kuhusu maneno kuzungumzwa, baraka kupeanwa.
So he calls them.
Basi anawaita.
Another thing.
Jambo lingine,
Do you think he just had some money there or some animals there just to slaughter for anybody? No.
je, unadhani alikuwa na pesa ameweka tu wanyama fulani ameweka kuchinjia mtu yeyote?
No.
Hapana.
He has a good heart.
Ana moyo mzuri
And he knows what we now know.
na anajua kile ambacho sasa tumejua.
Welcome strangers.
Karibisha wageni, kwa sababu watu wengine kwa kukaribisha wageni maisha yao yalibadilishwa milele.
Because some people, for welcoming strangers, their lives were changed forever. One day I want to bring a daughter here to testify to you.
Siku moja nataka nilete binti wa Bwana hapa awashuhudie.
The two mega prophets prayed. She was a cripple.
Manabii wa Bwana waliomba, alikuwa kiwete, akasimama,
She stood up, but the legs were still weak. She was just walking and sitting down, walking, sitting down.
lakini miguu yake ilikuwa bado dhaifu. Alikuwa anasimama anatembea kidogo anakaa chini.
Mama knows the testimony.
Mama anajua.
When she went home,
Alipoenda nyumbani,
a madman, she had called friends, so they celebrate.
mwenda wazimu,
They are celebrating the healing.
unajua alikuwa ameita marafiki wanasherehekea ushuhuda.
Then a madman came with with a burden, taka taka, waste, carrying in his bag, his sack.
Alafu mwenda wazimu akakuja na mzigo takataka hiyo anabeba. Takataka anabeba kwa mgongo. Amebeba kwa gunia lake.
Do you know what happened? The madman went and sat near her.
Unajua nini lilitendeka? Yule mwenda wazimu alienda akakaa kando yake.
They are eating.
Wanakula.
And people said, "Hey, please, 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 remove him."
Watu wakasema, "Ai, mtoe, mtoe."
The lady said, "Please, no.
Yule dada akasema, "Hapana.
He is my visitor. Just leave him."
Ni mgeni wangu huyo, ni mgeni wangu, mwache."
Then he told him, "Can we bring, this is a living testimony.
Alafu akamwambia,
I will bring the person."
huu ni ushuhuda wa kweli.
Then he told him, "Nani, bring another plate for my guest."
Akamwambia, "Nani, letea mgeni wangu sahani kingine."
And the man said to him, "No,
Alafu yule mtu akamwambia, "Hapana.
I want to eat this one of yours."
Nataka nile hiki chako hiki."
No washing of the hands.
Hakuna kunawa mikono.
Just began eating. And they ate together.
Akaanza kula, tuna wakakula pamoja.
Then she sympathized so much.
Alafu akamhurumia sana.
She said, "Please, can I give up 200 shillings?
Akasema,
Can I give you?" He said, "No, don't give me money."
"Nina shilingi 200 nikupatie." Akasema, "Hapana, usinipe pesa."
Instead, he reached into his dirty sack and got 20 shillings coin and said, "Take this."
Badala yake akaingiza mkono kwa mfuko wake mchafu, akatoa shilingi 20, sarafu ya shilingi 20. Akamwambia, "Chukua hii."
Then he took his sack
Alafu akabeba mzigo wake
and walked slowly alone out.
na akatembea polepole tu akienda zake.
So after 2 minutes, she sent some people.
Baada ya dakika 2 akatuma watu,
"Please, I want to know where that madman has come from. Can you follow?
"Tafadhali nataka nijue huyo mwenda wazimu ametoka wapi, hebu mfuate, nataka nijue."
I want to know." They went to the gate.
Wakaenda kwa lango kuu, hawajawahi muona mpaka leo hii.
They have never seen him up to now. But what happened when the man left?
Lakini kilichotendeka baada ya huyo mtu kuondoka, anasema ghafla bin vu,
She says, all of a sudden, I got strange strength.
nilipata nguvu za ajabu
So much that when I was weak, now I am just running nowadays.
sana sana, ya kwamba nilikuwa mdhaifu, lakini siku hizi nakimbia tu.
And all the money that I lost when I was sick have now come back.
Na pesa zote nilizopoteza nikiwa mgonjwa sasa zimerudi zote.
You can even hear the clap when you tell people of town that they say, "Nah, nah, mi sina chakula ya kupoteza." Kaa nayo, kaa na chakula chako. Ukule umalize. Alafu usisahau kwenda choo. Cheru, because my mother, my own mother taught me when I was very young, she said, "My son, never deny a human being something called food, because you eat it the way you want, but the next thing it sends you to where?
Mamangu mwenyewe nilipokuwa mdogo alinifundisha, mwanangu,
That place.
usiwahi nyima mtu ambaye anaitwa mwanadamu chakula, maana unaikula tu unataka kupeleka.
And then you go put it there, yet you didn't want another person also to eat with you."
Utaikula tu vile unataka, alafu utaenda uiweke kule na huku unataka kupangia mtu ambaye.
My own mother taught me when I was still very young like this.
Mamangu tu alinifundisha nikiwa bado mtoto mdogo sana.
She said, "My son, allow people to eat your food.
Alisema, mwanangu, ruhusu watu wakule chakula chako.
Usually it doesn't finish.
Kawaida huwa haimalizi, ndio inaongeza hata.
Usually it just adds. But you will chase the neighbor's child because the food is getting ready and you want to feed your own."
Lakini utafukuza mtoto wa jirani kwa sababu unaandaa chakula na unataka ulishe wako peke yake.
But that's another story for another day. Leave it now.
Lakini hiyo ni hadithi nyingine ya siku nyingine tuachane nayo.
So now he welcomes them.
Kwa hivyo sasa anawakaribisha.
And then you have seen the thing he does. He prepares food. And thank God for the wife called Sarah.
Alafu unaona kila amefanya, anaandaa chakula. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wake Sara.
That is God's way of visiting the disadvantaged on the earth.
Hiyo ndio njia ya Mungu ya kuwatembelea maskini duniani.
God can visit you himself if he wants.
Mungu anaweza kutembelea mwenyewe akitaka.
But in his infinite choice, he wants to visit you using other human beings.
Lakini kwa chaguo zake zisizokoma anataka kutembelea akitumia wanadamu wengine.
And I believe because he's too powerful, if he comes to you, John just saw Jesus and fell flat. What if God the Father now comes and visits you?
Na ninaamini ya kwamba ni kwa sababu ni wa nguvu sana kutembelea. Yohana alimwona tu Yesu akaanguka chini.
Hautaishi tena.
Je, akija kutembelea?
So afadhali akutembelee na binadamu kama wewe, baraka ikae.
You will not live. So it is better he visits you with another human being than bless.
Greet somebody and clap to Jesus.
Salimia mtu na upigie Bwana Yesu makofi.
So he prepared. Sarah also did not say, "Ah, wewe na wageni yako hii ambao hata uambii watu wakati wamekuja. Si uambianga watu unaleta wageni. Please, hii wageni. Salimiana.
Kwa hivyo hata Sara pia aliandaa chakula. She did not prepare about visitors.
Wageni yako hii ya kukuja tu. You just bring guests. You like sometimes prepare somebody and say the guest will be coming tomorrow tusiage unga.
Unaletanga tu wageni.
Because now watakula mpaka ile tungekula usiku.
Wakati mwingine anaanga mtu unamwambia mgeni atakuja kesho. Because today they will eat even the one that you should have eaten in the evening.
What a wife do you have?
Ni mke aina gani wewe uko naye?
What a man.
Ni mwanaume aina gani huyo?
How can you serve the God of Israel with that kind of mind?
Unawezaje mtumikia Mungu wa Israeli na akili kama hiyo?
Eti they will eat and finish for me and my children.
Eti watakula na wanimalizie na watoto wangu.
Sarah did not say that.
Sara hakusema hivyo.
What Sarah did, she hurried very fast and prepared and took choice kine with milk and set before them.
Kile Sara alifanya, aliharakisha kabisa, akaandaa chakula, akachukua wale wazuri zaidi pamoja na maziwa, akaweka mbele ya wageni.
Then Abraham stood by them
Halafu Abrahamu akasimama kando yao walipokuwa wanakula, ishara ya heshima.
as they were eating. A sign of honor. What did that do? That is a visitation there. Now let's see the results of that visitation.
Hiyo ilifanya nini? Mtembeleo hapa. Hebu tuone sasa matokeo ya mtembeleo.
The immediate results and the coming results. Like the one that we saw in Samuel, you will see immediate and then the next one. There is an eternal one, but there is immediate results here.
Matokeo ya punde, kuna yale ya punde alafu kuna baadaye, vile tuliona kwa Samueli, kuna ya punde alafu kuna ya baadaye, alafu tumaliza.
Then we finish. Sorry for, I mean, really extending this. I didn't want to. But listen, we are finishing.
Lakini sikiliza, tunamaliza.
Believe me, 10 minutes I can't continue.
Amini nakwambia ni dakika 10 tu, sitaendelea tena.
So the immediate results.
Basi matokeo ya punde
Number one is the longer one.
namba 1
The Lord has made you king.
ni ile ya urefu, ya muda mrefu sasa. Bwana amekufanya kwa mfalme.
Verse 9, the same chapter, verse 9 and 10.
Mstari wa 9 fungu linalofuata 9 na 10.
Munaenda kazi mzee? Hallelujah. Hallelujah. Hey, unaenda kazi? O kazi? Okay, sawa. Sawa. Lakini unajua watu yangu wanapendanga kutoka hivyo, ninawapata wakikunywa chai kwa debe pale. Ati ilikuwa njaa tu.
Sasa sikiliza.
The immediate, I mean, first of all, the longer one. Number one, verse 9 and 10, it says, and they said unto me, where is Sarah thy wife?
Kwanza kabisa ile kubwa.
And he said, behold, in the tent. Verse 10.
Mstari wa 9 akamuuliza, yuko wapi Sara mkeo? Mstari akasema yuko huko ndani ya hema.
And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life.
Mstari 10.
And lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah had it in the tent door which was behind him.
Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa na mwana.
Let me say that quickly and then pass.
Sara alikuwa akiwasikiliza kwenye ingilio la hema. Hata niseme hivyo haraka kabisa.
When God does a miracle,
Bwana anapotenda muujiza,
sometimes he wants to use the pattern of life,
wakati mwingine anataka kutumia mtindo wa maisha,
especially when it is miracle baby.
haswa sana kama ni mtoto wa miujiza.
So somebody should not tell you in 3 months you get a miracle baby.
Kwa hivyo mtu hafai kuambia kwamba baada ya miezi 3 utapata mtoto wa muujiza.
It has to be 9, because God himself says according to what? The time of life. The time of life, watoto wanachukua miezi ngapi? 9.
Lazima iwe miezi 9, maana Mungu mwenyewe anasema kwamba kulingana na muda wa maisha mtoto anachukua.
So ukienda uombewe na mtu akwambie utazaa baada ya miezi 2, umeenda kwa shetani, shauri yako, hujui Biblia ndio hiyo.
So if you go to somebody to pray for you and they tell you you'll get a baby after 2 months, they're lying to you.
God is the one talking, the one who is able to give him a child, he gives birth now, now, now.
The Bible.
Put the child and gives birth now. He says, no, according to the time of life. 9 months, I will come back at a time like now. I will find the baby here because it will be a year.
Mungu ndiye anaongea hapa. Mungu ana uwezo wa kumwekea mtoto hapo hapo na akazaa sasa, lakini anamwambia nitakuja panapo wakati kama huu mwakani nitakupa mtoto. Itakuwa ni mwaka imepita.
So, then he says, I will certainly return unto thee according to the time of life.
Kwa hivyo anasema,
And lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah had it in the tent door which was behind him. And he laughed.
kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa na mwana.
She laughed rather.
Sara alikuwa akisikiliza kwenye hema nyuma yake.
My own personal opinion on that matter, I think because of the way that waited for the child so long, Sarah was saying, too good to be true.
Swala maoni yangu mwenyewe katika swala hilo, nafikiri kwa sababu ya vile alikuwa amengoja mtoto kwa muda mrefu, nafikiri alisema hiyo ya
Too good to be. I can't believe it. After suffering all these years, I can't believe what he's saying.
na akasema siwezi kuamini, baada ya kuteseka miaka hii yote siwezi amini vile anasema.
But yes, indeed, it's going to take place.
Lakini ni kweli kabisa itatendeka.
Our God is the God of covenant.
Mungu wetu ni Mungu wa agano.
When he says it, it must happen.
Akisema lazima itatendeka.
Why?
Kwa nini?
Because words have been said, words, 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 words.
Kwa sababu maneno yamezungumzwa, maneno.
Na saa hiyo Mungu ameshiba.
And at that time the Lord is very satisfied.
Baraka ni tamu namna gani wakati Mungu wako ashakula?
Amen.
Tusalimiane wapendwa. Hallelujah.
Hallelujah.
So listen.
Kwa hivyo sikiliza.
Let's go to the immediate ones.
Wacha tuende kwa zile za punde.
Verse 17 to 21.
Mstari wa 17 hadi 21.
17:21 it says, you know they says, and the Lord said, shall I hide from Abraham that which I do?
17 21 inasema,
Verse 19, verse 18.
ndipo Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ninalokusudia kufanya?
18. Seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him.
Mstari wa 18.
Verse 19.
Hakika Abrahamu utakuwa taifa kubwa lenye nguvu, kupitia kwake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
For I know him that he will command his children and His household after him, and they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he hath spoken of him.
Mstari wa 19. Kwa maana nimemchagua yeye ili kwamba aongoze watoto wake na jamaa yake kumtii Bwana, wawe waadilifu na kutenda haki, ili Bwana amtimize ahadi yake kwa Abrahamu.
So now, what happened after the visitation?
Nini kilikuwa kimetendeka baada ya mtembeleo?
We have seen a child is coming, that is future.
Tumeona kwamba mtoto anakuja hivi baadaye, lakini punde tu hapo
But immediately, the Lord gives him a chance to share the secrets of God.
Bwana anampatia nafasi ya kushiriki siri za Mungu.
Because of that,
Kwa sababu ya hiyo,
because of welcoming the visitation,
kwa sababu ya kukaribisha mtembeleo,
because of recognizing the hour of his visitation,
kwa sababu ya kutambua saa ya mtembeleo wake,
God gives him a chance no other human being has.
Mungu anampatia nafasi ambayo hakuna mwanadamu mwingine aliye nayo.
God shares his secrets with him.
Mungu anamfichulia siri zake.
Believe me, God has secrets.
Amini nakwambia, Mungu anazo siri.
When the Messiah came,
Wakati Masihi alikuja,
the Messiah said,
Masihi alisema,
there are things that I cannot tell you
kuna mambo ambayo siwezi waeleza
because they are of my Father.
kwa sababu ni ya baba yangu.
Paul said, I went to the third heaven.
Paulo anasema, nilienda katika mbingu za tatu, kuna vitu nilivyoona
There are things I saw and I'm not allowed. I was told not to say.
na siruhusiwi, sijaruhusiwa niwaambie.
God has secrets.
Mungu ana siri zake.
Manabii wametuambia, there are some of the places that are only now for the Lord and his prophets.
The prophets of the Lord have told us. Kuna sehemu zingine ambazo sasa ni za Bwana tu na nabii wake, lakini wakati huu
But this time, God now allows Abraham to share in his plans and his secrets.
Mungu sasa anamruhusu Abrahamu ashiriki katika mipango yake na siri zake hapo hapo saa hiyo.
Immediately. Number two.
Namba 2, alafu nimalizie sasa, nafikiri saa yangu sasa imeisha.
And then I close it now. I think my 10 minutes is now over. Number two,
Namba 2
he says,
anasema
verse 23.
mstari wa 23.
Now it goes all the way. You can read it to 32. I can't read everything.
Sasa inaenda yote yote, unaweza soma hata mpaka 32, siwezi soma zote.
So now you can see even just verse 23. And Abraham drew near and said, will you also destroy the righteous with the wicked?
Basi unaona mstari wa 23, ndipo Abrahamu akamsogelea akasema, je, utaangamiza wenye haki na waovu?
So the secret that God shares with him now that he has welcomed the Lord
Basi siri ambayo sasa Bwana anamueleza kwa kuwa amemkaribisha Bwana ni ya kwamba Sodoma inaenda kuangamizwa.
is that Sodom is going to be destroyed. And Abraham knows his brother is in the middle of that warfare and may not make it out.
Na Abrahamu anajua kwamba ndugu yake yuko katikati ya hivyo vita,
His nephew actually may not make it out.
na huenda asinusurike, umbu lake hakika huenda asinusurike hivyo vita.
So because of that welcoming,
Kwa hivyo kwa sababu ya hayo makaribisho,
another ability that he did not have before is given.
uwezo mwingine ambao hakuwa nao wakati wa awali sasa anapewa.
He is now able to stand before God and ask God for other people who are disadvantaged.
Sasa kuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kuomba Mungu kwa ajili ya wale watu wengine walioko taabani.
No, I can't continue. I can't continue.
Siwezi kuendelea, sitaendelea.
But when you welcome the visitation, the things that God do for you will mesmerize you, will stun you.
Lakini unapokaribisha mtembeleo, vitu ambavyo Mungu atakufanyia vitakupiga butwa, vitakushangaza kweli kweli.
That's why I say again, if the Lord has given North Rift and Uasin Gishu this opportunity,
Ndio sababu nasema tena, kama Bwana amepatia North Rift na Uasin Gishu fursa hii, na upate nafasi
and you get a chance, kiumane, to Nairobi I go.
kiumane, Nairobi I will go.
Father, in the most glorious name of Jesus, I've shared this word with your children.
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu, nimeshiriki neno hili na watoto wako.
They are anticipating big things.
Wanatarajia mambo makubwa.
Lord, you did promise
Bwana, uliahidi
those who come before you
wale wajao mbele zako
will never leave empty-handed.
hawatawahi toka mikono mitupu.
Please give each and every one of us who gets the privilege to appear
Tafadhali mpe kila mmoja wetu atakayepata fursa ya kujiwasilisha
in this invitation by the Lord.
katika mwaliko huu kutoka kwa Bwana.
Let these words we have spoken from your word here today
Hata haya maneno ambayo tumenena kutoka kwa neno lako yatimizwe katika kila mtu kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya Masihi anakuja, katika jina kuu sana la Yesu.
be fulfilled in every person for the glory of your kingdom and for the coming Messiah. In the mighty name of Jesus. So it is amen and amen and amen.
Na ndivyo itakavyokuwa. Amina, amina, amina.
Ita huyo msichana ametoka nje huyo. Wewe ulilie kwa mlango. Kuna msichana ametoka karibu na wewe hapo.